Ni Januari 15 mwaka 2026. Hili ni KAPU la Michezo. Majira kama haya, kama ilivyo ada na kawaida yetu, tupo hapa kwa ajili ya kwenda kukujulisha kile ambacho kimechukua nafasi katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Mimi ni Winga Machachari na Hatari Sakamanti, nipo pamoja na Mudhakir Simba na mwenyekiti wa mashabiki wa Arsenal the Gunners visiwani Zanzibar, kwa maana ya Tarik Leandro Trossard Sale, ambao alikuwa na msingizi mzuri sana usiku wa kuamkia leo. Habari zenu bwana?
Mimi nipo vizuri alhamdulillah.
Ndiyo.
Alhamisi ya kipekee kabisa.
Upekee wake umechagizwa na nini?
Neema zimekuwa nyingi leo Sheikh.
Hongera sana.
Tarehe 15.
Tarehe 15. Sawa, mambo yako mazuri.
Kaa naye vizuri kijana.
Kama tarehe 15 mambo yake ni vizuri.
Sisi tunalalamika huu ni mwezi wa Januari. Anashukuru kwa neema ni nyingi.
Au kujipanga.
Tariki, kuna wakati angalau hizi kodi ndogo ndogo basi ujue kuzingamua. Ujue tofauti wetu mimi na wewe na Simba.
Sawa.
Mimi na wewe tuna madaraja, tuna level yetu ambayo tupo.
Nimekupata.
Tunaujua huu mwezi ni Januari tunazungumziaje.
Hamkujiandaa.
Yeye yupo yeye kama yeye tu.
Msianze visingizio.
Na unajua ndugu yangu bana, nimeona maneno katika vijio vya kidigitali. Sasa sijui yana ukweli kiasi gani ya kwamba mwezi Januari ndio mwezi mkubwa kuliko miezi yote katika mwaka, ijapokuwa una siku sawa na miezi mingine.
Na huu ukubwa wake unakuja kwanza na jambo la kwanza, kunakuwa na mambo mengi.
Kwa huo ndo ukubwa wa mwezi wa Januari.
Sasa Na kikubwa zaidi yale mambo mengi unakuta mpaka Januari 5 kile ambacho umeingiza kupitia Disemba kishamalizika.
kwa hiyo hayo maneno yana usahihi.
Kwa hiyo unaona mpaka kuitafuta tena Januari mwishoni kiingie chengine inakuwa ni parefu sana.
Na ndugu yangu toka uanze huu mwezi naona mwezi ni mrefu.
Hamkujipanga.
Ushafahamu? Leo tupo tarehe 15. Bado kuna
siku nyingine 15.
Sawa sawa na wiki mbili hapo na siku katika kukamilisha mwezi.
nusu ushamaliza Tariki. Hivi unajua siku yani tumesherehekea mwaka mpya juzi tu. Sasa hivi tunaenda kuaga.
Mimi naona Naona mwezi
tunaenda Februari. Ramadhani hapa haraka.
Mimi naona mwezi unaenda kidogo dogo.
Tariki. Ukisikiliza maneno ya Simba ndugu yangu utaamka uhoi tabani kabisa. Ni lazima uyapime maneno ya Simba. Na wengine bwana, watafiti wa mambo haya ya kimtaani mtaani wanasema miongoni mwa nyakati bora sana kwa walimu wa skuli ni kipindi hiki. Walimu wa skuli kipindi hiki
na miongoni mwa nyakati gumu ni
kwa wazazi.
Kwenye nyakati hizi.
Wazazi na walezi.
Kabisa.
Bwana Tariki, vipi? Hali imetengamaa?
Mungu ni mwema. Mimi niko bomba mbaya sasa, alhamdulillah.
Umeifuatilia bato ya dabi ya London usiku wa kuamkia leo?
Kabisa.
Umeifuatilia vizuri.
Kwa masikitiko makubwa, kimya kilikuwa kingi kwenye vijiwe vya kidigitali. Kila nikiuliza bana habari vipi huko?
Watu kimya.
Kupata majibu.
No, sisi tulikuwa wazalendo wa bara letu la Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tukishuhudia nusu fainali ya Afrika.
Sema kwa majibu yake inaonyesha alikuwa msaliti, hakuwa mzalendo kwa Afrika.
Hakuwa mzalendo. Tayari kijana hakuwa mzalendo.
Mzalendo.
Mzalendo
Au nafasi uliyopewa ya uwenyekiti.
Yes.
Sasa ndugu yangu, uzalendo unatokea wapi? Ikiwa watu unawashabikia walishajikataa kwa wao sio wa Afrika. Unatolea wapi uzalendo?
Si kuna Nigeria?
Sasa Nigeria je?
Au Nigeria wataki?
Achana na.
Simba uko vizuri na.
Mimi nipo vizuri kaka.
Sawa bwana, story kubwa sana ni mwamuzi yule raia wa Ghana ambaye alisimamia mchezo wa Nigeria dhidi ya Morocco. Tutakuja kujadili kwa undani zaidi ni ile mindset yetu ambayo tunafikiria kwamba Morocco labda anabebwa ama mwamuzi alikuwa kwenye kusimamia vyema sheria 17 za mpira wa miguu. Tutakuja kuangalia kwa undani zaidi, lakini ameshika nafasi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kuyatazama leo ni pamoja na uchaguzi wa mwenyekiti wa bodi ya ligi visiwani Zanzibar, ambapo tarehe rasmi nimetoka. Tutakuja kuona hapa andiko kama ambavyo tunakumbuka hakuna mwenyekiti kwenye bodi. Kwa hiyo na ligi inaendelea vizuri.
na ligi inaendelea Na mzunguko wa kwanza tumeumaliza.
Ambao wanakaimu kaimu na mambo yanakwenda.
Maisha yanaenda safi.
Hakuna shida au kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sawa, tutakuja kuangalia uchaguzi wa bodi ya ligi unaotarajiwa kufanyika Januari 20.
24 mwaka huu 2026, lakini tutakwenda kuangalia ratiba ya michuano ya kombe la FA baada ya kipindi kifupi kupisha harakati za mapinduzi ya 62 la hatimaye tayari vilabu vimerudi kwa ajili ya kutupa karata zao. Lakini kesho pale NBC Premier League nayo inarejea. Kuna ile dabi ya kanda ya kati kwa maana ya Singida Black Stars dhidi ya wenyeji wao Dodoma Jiji, lakini tutakuja kuangalia taarifa kuhusiana na michuano ya AFCON ambapo hatimaye fainali ni kati ya Simba wa Teranga Senegal dhidi ya wenyeji Simba wa Atlas. Tutaelekea katika anga za kimataifa. Mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya nusu fainali EFL Cup pale nchini England imekamilika na Arsenal wametanguliza mguu mmoja baada ya ushindi ugenini dhidi ya Chelsea usiku wa kuamkia leo. Tutakuja kuangalia taarifa kuhusiana na ligi mbalimbali ambapo zitaendelea kurindima na baadhi ya ligi ambazo zilikuwa mapumzikoni. Nikukumbushe tu kwamba Real Madrid imetupwa nje katika michuano ya Copa del Rey usiku wa kuamkia leo pasi na kutegemea. Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na ugeni hapa, afisa habari wa klabu ya Malindi Sport Club. Alikuja mara ya kwanza akiwa kileleni, amerejea akiwa manusura kuteremka daraja. Tutakuja kuzungumza mawili matatu hapa kufahamu kwa namna gani walivyojipanga, walivyotumia dirisha la usajili ili kurudi katika ubora wao.
ZIC Takaful ni kampuni ya kwanza Tanzania inayotoa huduma ya bima inayofuata misingi ya sheria kwa kuepuka riba na kamari. Hapa kila mmoja anaheshimiwa kwa imani yake na kwa mahitaji yake. Tofauti yetu ni hii: ZIC Takaful inapopata faida inagawana na mteja. Tunalipa madai kwa haraka, tofauti na wengine. Tunatoa huduma za bima mbalimbali kama magari, bima za moto, wizi, ujenzi na nyingine nyingi. Huduma zetu zinapatikana nchi nzima. Karibu katika ofisi yetu ya Zanzibar iliyopo Michenzani Mall, floor ya kwanza na kituo cha mabasi ya Kijagwani. Kwa ofisi ya Dar es Salaam tupo posta ya zamani. Pia huduma zetu zinapatikana katika benki zifuatazo: CRDB, Amana, KCB na PBZ. Aidha, tuna mawakala katika maeneo tofauti katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Unguja, Pemba, Tanga, Arusha, Dodoma, Mwanza na Kigoma mwisho wa reli. Ukiona nembo yetu basi fika tukuhudumie. ZIC Takaful, chaguo sahihi kwa bima yako.
Bringing in Fernandez, chased by Giroud. Played up by Alvarez.
Makani tulia humu na vichwa vibovu zaidi ya weye.
Di Maria.
Hakuna mtu wowote atakayenitisha.
Penalty Argentina. No hesitation from the referee.
Aha, kuna watu humu ndani wanajifanya wahuni eh?
Kwani we hasa leo una nini?
Hapana, sio kitu.
You have to say, you can see what Di Maria wants to do straight away. The minute he goes back.
Kama vipi washa jenereta basi.
Hela yetu. Malipo duniani.
Hakuna haja ya kugombana. PBZ Bank imekuletea huduma bora na rahisi ya kununua umeme, Tukuza na Luku. Ili kununua umeme kupitia PBZ Mobile App, fuata hatua zifuatazo. Fungua PBZ Mobile App kwenye simu yako, kisha chagua zaidi, chagua Tukuza au Luku. Utaingiza namba ya kumbukumbu, yaani namba ya mita, kisha utaweka kiasi unachotaka kununulia umeme. Halafu utatakiwa kuweka neno la siri la PBZ Mobile App. Baada ya hapo utakuwa umenunua umeme na utapokea tokeni zako pamoja na risiti yako papo hapo. Ili kufurahia huduma hii, pakua PBZ Mobile App kupitia Play Store au App Store. Kwa msaada zaidi, tupigie simu bure bila malipo. Kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Tumerejea tena na kwa sasa kama nilivyokujuza hapo awali, tukirejea tutakuwa na afisa habari wa klabu ya Malindi Sport Club Namala Suleiman kwa ajili ya kufahamu mawili matatu na kikubwa ni nini hasa kimepelekea pale ambapo walipo kwa sasa hivi katika jadwali la ligi kuu soka Visiwani Zanzibar. Namala, habari yako?
Naam. Salama, kwema.
Mama anasemaje?
Ah, alhamdulillah.
Umekonda sana ndugu yangu, ni kwa hizi shida za Malindi au vipi?
Mwaka mpya.
Mwaka mpya?
Yeah.
Ah, okay. Ada za watoto shuleni nini na mambo mengine.
Waga wengine tukiingia kwenye mwaka mpya basi na miili yetu huwa inabadilika.
Okay. Nilijua kwa sababu ya Malindi.
Ah, hapana.
Maana napitia wengi mpo asiri sana lakini napitia mengi sana.
Sasa kwenye neno mnapitia mengi, mna usiri. Sasa nadhani ni kama kuna fumbo ndani yake.
Na ndio maana tumekuita Ufunguo, kwa sababu sisi tumeishia hapo tu, kuna mambo mengi, kuna siri nyingi hatuyafahamu.
Ndugu yangu hapa naye na salamu zake hapa, naye ananibambatiza sana. Nasubiri nikipitia hivi tu.
Aingie.
Calling naiona tu hapo. Kumbe Simba, kumbe Simba, kumbe namba yake nayo.
Bana, mmepata nini? Shida nini?
Matokeo.
Tuanzie hapo. Mbona matokeo ndo hivyo kama ambavyo watu wanafahamu sasa hivi mpo kwenye ile mistari minne kule. Mnapumulia oxygen.
Da, ni kweli tumekamilisha mzunguko wa 15, si vizuri sana na kitu ambacho hatukukitarajia kama team, kama management, lakini hatimaye kimekuja kutokezea kwa sababu ni aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Mechi tano za mwisho tumepoteza ambazo zimefuatana. Haikuwa
Mtawali.
Mtawali, haikuwa jambo zuri. Hayakuwa matokeo yenye kufurahisha hata kidogo. Lakini nadhani ilikuwa ni changamoto kidogo ambayo tuliipitia hiyo changamoto, na hivi tunavyozungumza tayari imeshawekwa sawa, kwa sababu kuna mambo kadhaa.
Moja wapo, moja baada ya jingine, Au mambo kadhaa.
Yes. Twende uwanjani kwenye pitch yenyewe. Timu ilikuwa ina mwalimu Joseph Mutiaba, alafu alikuwa na wasaidizi wake wawili, mmoja mmoja
Akaanza kula ujoe.
Mmoja mmoja akaweza tulimalizana naye mmoja mmoja. Tukajikuta Ndo hao kwenye hao ndo wameomba njia.
Hakuna aliyeomba njia mwenyewe. Ndio sehemu ya kumalizana.
Ndo kumaliza, mimi naomba niondoke. Mimi naomba hivi. Kwa hiyo tukajikuta ndani ya safari.
Mbona imekuwa hafla hivyo?
Yeah, ndo changamoto ya maisha. Ndani kama mtu una utajiri,
Bila shaka kuna vitu havikuwa sawa.
Ndani ya utajiri wako unaona mali zinapotea hafla. Ndio ndivyo ambavyo Malindi tulipitia. Najikuta katikati ya safari tupo jahazi linazidi tunasema kutitia. Kwa kuondoka kwa wale kidogo ilichangia kwa kiasi kikubwa sasa.
Lakini bado kabla ya kujua madhara yao kuondoka, nataka kufahamu sababu. Ni kwa nini wameondoka?
Kila mwalimu anatamani matokeo mazuri. Tulipopoteza mechi dhidi ya Mlandege, ile ni dabi. Na dabi mara nyingi huwa imwachi mtu salama. Nadhani ndio mechi ya kwanza ambayo iliweza kumuondoa mwalimu wa kwanza.
Okay, ndio.
Kocha Teddy. Kwa matokeo yale mwenyewe akasema mimi kama mwalimu ambaye nilikuwa nipo responsible kwenye bench Naomba nikae pembeni.
naondoka. Akang'atuka.
Timu ikamridhia. Tukaenda mechi zilizofuata hivyo hivyo, wakatokea mwingine naye Rich Card, jamani na mimi naomba Kwa hiyo tukajikuta jahazi limekwenda, ikabaki na mwalimu mmoja akapambana hadi kufika pale tulipofika.
nikae pembeni.
Changamoto nyingine ya pili ndani ya uwanja, tulikumbana wachezaji wanne majeraha.
Wachezaji wanne.
Tarik, unaweza ukatuambia huyu Namala unayemwona sasa hivi ndio yule aliyekuja hapa wakati msimu upo kati?
Nipo makini.
Na leo busara zimekuwa nyingi.
Msikilize kwa makini sana.
Nipo makini.
Huyu ndiye Namala Suleiman, ni yule yule.
Wachezaji wanne akiwemo mlinzi David pamoja na beki wa wakati Christian Noah. Hawa na walipitia changamoto hiyo. Tamila ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikuwa ndio tegemezi letu. Baada ya kupitia changamoto hiyo, nayo ikawa ni sababu nyingine ya kupelekea kutokupata hayo matokeo mazuri. Jambo lingine la tatu ilikuwa ni namna ambavyo wapinzani wetu walivyoanza tayari kutusoma kimbinu, na tukiingia uwanjani wakajua namna gani ya kututight na namna gani ya kucheza nasi, na tukajikuta tunapoteza matokeo kama ambavyo mkifuatilia. Wakija uwanjani unamkuta yule namba 15 wetu na namba 20, 15 na Ramadhani Mponda naye pale alipata majeraha yule namba 3. Ramadhani Mponda, Makabo, Chakei yule alivaa namba 20. Hawa wote ukiwatazama walikuwa ndio mhimili wa timu.
Tumeenda mbele, mwisho wa safari wao tukaanza kuwakosa, wakawa kwenye timu pia hawapatikani. Twende kwenye goalkeeping area. Moja kati ya eneo ambalo tulianza nalo vizuri, lakini kulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo za mlinda mlango, za mlinda mlango kidogo.
Benedict Haule.
Kwa hiyo naye pia ilikuwa ni sehemu ya changamoto zetu. Kwa hiyo kwenye namna sasa haya yote ukiyachukua, unazungumza kwenye pitch, namna ya kiuendeshaji, najua atakuja baadaye ya kiuendeshaji, lakini nazungumzia haya ndio ambayo yaliosibu matokeo kutokuwa na matokeo.
Yaani baadaye atakuja hapa hapa ama kwa siku nyingine?
Naamini yupo ndugu yangu Simba hapa, najua na faili lake. Kwa hiyo kwenye hayo ndio ambayo ilipelekea timu yetu kutokuwa na matokeo mazuri kwenye nyanja hizo ambazo ndani ya uwanja kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukaona hayakutupa matokeo mazuri kabisa.
Sawa, na bado hatujafahamu zaidi.
Yes.
Ni kwa nini imekuwa mtawali ya hawa makocha kuondoka? Tunataka tufahamu sababu ya matokeo yamekuja baada ya hao wenyewe kuona matokeo si mazuri tena, lakini inaonyesha kuna sababu za nje ya uwanja pia.
Kwa upande wangu kama afisa habari, ninachojua mimi moyo wa mtu ni kichaka, lakini kwa taarifa niliyoipata awali ni kwa sababu ya matokeo.
Uliyoipata wapi?
Kwa mwalimu mwenyewe wa kwanza, kocha Teddy, nadhani mechi ile ilipoisha mwenyewe alikuwa disappointed, hakutarajia, na mikakati ya timu ilikuwa ni kufanya vizuri, na ndio mechi ambayo iliyotutoa kwenye mstari na tukapoteza mwelekeo.
Lakini
kwa sababu ni mechi ya Malindi ya Mlandege.
Na Mlandege, ndio mechi
Hii ndio sababu ya hawa kuondoka.
na ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza
Ndio mechi ya kwanza kupoteza.
Na ndio ikawa ni sababu ya
Yani hapo hapo ndo tukaanza
Lakini
Kwa hiyo matokeo ndio sababu ya walimu kuondoka.
Mwalimu huyo wa kwanza ambaye
Ni sababu ya matokeo, si chengine nje ya uwanja.
Yaani kupoteza mchezo mmoja ilimpelekea kocha kuondoka.
Ni kama wewe mwalimu, kwani Manchester
Kwa hiyo alitegemea kwamba asipoteze mchezo wote ama
kila mmoja na falsafa zake. Kwani kocha Ruben Amorim
Lakini na mara
Amorim ameondoka baada ya kupoteza mechi nyingi
au mwendelezo wa matokeo mabovu.
Matokeo. Sasa yeye mwalimu falsafa yake mechi moja
kuna taarifa kwamba hata ile cheni ya uongozi kulikuwa na shida, ni kana kwamba mawasiliano yalikatika hivi. Hii ilipoje?
Sawa.
Mbona kama moyo wako unataka kutuaminisha ni kichaka, kuna mengi ambayo yamejificha.
Picha lilianzia hivi. Tulipokuwa tukielekea mwisho wa ligi, tukawa tunaelekea pia kwenye nyakati za sikukuu. Hoja ambayo iliibuka ilikuwa ni hii moja ya mtendaji mkuu wa timu CEO, ambaye tulishazoea kumuona uwanjani kwenye kila mechi. Tulipokaribia mechi na New King, nataka kabisa kusema kwenye tarehe 23 hivi, 23, 20, 19 kwenda Okay, ilikuwa ni 23 ile Disemba.
Novemba. Novemba hiyo. Disemba.
CEO kwa kawaida wenzetu kutoka Tanzania bara huwa wana kawaida watu kwenda kwenye mikoa yao kwenda kusherekea sikukuu na mambo mengine mengine. Kwa hiyo kama mtendaji mkuu wa timu yeye aliondoka Kwa ajili ya sikukuu na mambo mengine.
kwa ajili ya sikukuu.
Na hiyo bara kwao ni kawaida na watu wanakwenda mikoani. Kwa hiyo aliondoka kwa jambo hilo. Sasa kwa kuwa watu walishazoea kumuona uwanjani, walipokosa kumuona uwanjani yakaibuka ya kuibuka kwamba CEO
amekimbia.
Na kwa nini mtasema amekimbia? Kwa sababu ukija uwanjani matokeo si mazuri.
Okay.
Matokeo ambayo yalipelekea pia hata baadhi ya mashabiki kuto kuonekana tena uwanjani.
Mashabiki wa Malindi wakala unyoya.
Wakala unyoya. Sasa CEO haonekani uwanjani kwa sababu matokeo, wale nao haonekani.
Afisa je, ulikuwa ukionekana afisa?
Sasa twende kwenye
Afisa akionekana ila mic hataki.
Alikuwepo lakini hataki mic.
Hataki mic.
Aliishiwa cha
wala kamera.
Afisa si ndio huyo aliyosema kasafiri au si?
Tena akasema yupo nje ya nchi. Sio nje ya mji, nje ya
Tunakwenda kwenye tarehe 25 ukweli haki lillahi, nami nilikuwa nimesafiri. Kwa hiyo kwenye mechi ya Zimamoto sikuwepo Unguja
kwa sababu upo nje ya nchi.
Sio nje. Mechi ya Zimamoto sikuwepo kweli, na mechi ya Uhamiaji nazo pia sikuwepo. Sasa ukijumlisha haya yote, wale ambao tulikuwa tukionekana tuonekana, na hata Jeff naye pia kwenye hizi mechi mbili naye pia akawa haonekani uwanjani. Watu wakaibuka mambo kwamba hii timu imevurugika,
kama imetelekezwa.
Yes, akaibuka hayo ya kuibuka, na kwenye mitazamo ya watu walikuwa wapo sahihi kuzungumza hayo ambayo walikuwa wakiyazungumza.
Ukisema hapo sahihi, kwa maana kinachozungumzwa kipo.
Yani mimi napenda kuheshimu mitazamo ya mtu.
Okay.
Kwa hata ukizungumza kwamba walikimbia, naheshimu mtazamo wako, lakini nami au kuwa mtazamo sahihi kwa namna ambavyo ninavyotolea ufafanuzi kwamba kila mmoja aliondoka kwa Sababu ya kimajukumu hayo.
huo mtazamo kiuhalisia
Twende kwa Benedict Haule, naye pia aliondoka mechi ya mwisho, naye pia wakaenda kujoin na timu yeye pamoja Frenki alipata kadi za njano ambayo ilimlazimu kukosa mechi inayofuata, kwa maana kuweza kukosekana, lakini Haule naye pia aliondoka.
Okay.
Yeah, yes, kwenye kusherehekea hiyo sikukuu pamoja na CEO.
Kwa hiyo ukisema aliondoka ina tafsiri tata hivi. Kuondoka kwa maana ndio mazima?
Hapana,
kuondoka kwamba
watarejea tena.
Watarejea tena, waliondoka na sababu.
Kwa hiyo tutegemee watarejea tena.
Sasa tutakwenda kwenye awamu ya pili ndio tutaelewa ufafanuzi kwenye hapa nilikuwa nazungumza tulipotoka.
Njoo kwenye ufafanuzi ndugu yangu. Na dakika za kutosha.
Sawa, twende. Kwa hiyo kwenye kilichopelekea hizo tunasema rumors nimeshaziweka sawa kwamba hakuna mtu aliyekimbia, CEO hakukimbia, nami msemaji sikukimbia, mashabiki hawakuonekana kwa sababu haina matokeo. Hakuna mtu ambaye anapenda shida, watu wanapenda raha ya Yes.
kila mmoja anatamani ushindi.
Sasa baada ya kupita yale yaliyopita, ligi ikawa tumekwenda break ya mapumziko, tuka tarehe 2 sisi tumeanza mazoezi huu wa kwanza.
mwezi Watu wanasherehekea mwaka mpya,
sisi Sisi tupo uwanjani kwenye uwanja wetu wa Maisara Complex.
tarehe 2 mpo.
Tumefahamiana. Tarehe 1 watu wanafanya mazoezi ya matembezi ya Dr. Hussein Mwinyi. Sisi klabu yetu ya Malindi watu wanawasili kambi. Kwa toka tarehe 1 tupo kambini na hivi tunavyozungumza tumeshapata wiki na wiki zote hizi tumefanya mazoezi isipokuwa siku ile ya Mapinduzi ya tarehe 12 hatukuweza ku training kwa sababu ya kuyaheshimisha ile siku, ilikuwa ni ya matembezi kwa maana kwamba ya amsha, kwa tulifanya hayo, lakini pia na ukirudi ile tarehe 1 yenyewe ndio siku ya mwaka mpya yenyewe pia tuku training. Kwa tulikuwa tuna siku mbili ambazo hatukuweza kufanya training, na pakati kuna siku uwanja ulikuwa ukitumika ule kitaifa Maisara, ni siku tatu tu ambazo hatukutumia kwenye ule uwanja, lakini siku zote kama leo tarehe 15 kwa mantikio tumetumia siku 12 kufanya mazoezi. Sasa kwenye benchi la ufundi baada ya walimu wasaidizi wawili Na Richard.
Teddy na Richard.
Na sijui kama mnazo Richard kuna timu amejiunga.
Yupo polisi sasa hivi.
Teddy sijajua
anatajwa kurudi Zimamoto.
Inaonekana kama ukitoka Malindi neema zinakuwa nyingi. Sijui umeelewa hiyo.
Imekuwa chap chap tu wamepata barua, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo wao wameshapata sehemu nyingine. Na kocha mkuu naye pia tumemalizana naye.
Mmemalizana naye kwa namna gani?
Kocha Joseph Mutiaba tumemalizana naye kwa maana kwamba tumeafikiana makubaliano na pande zote mbili, na isitoshe alikuwa na mkataba wa tunasema wa nusu msimu.
Okay.
Wa miezi 6 ambayo tayari alishaitumia.
Kwa maana mkataba wake umeshamalizika.
Kwa hiyo sasa tumeingia mkataba mwingine na kocha mpya ambaye kocha huyu amefundisha klabu ya kule, ametoka kule Tanzania bara, aliwahi kuwa kwenye timu ya Mbeya City, si mwingine kocha Musa Rashid. Ametokea pale, na Musa Rashid alikuwa timu moja na kocha ambaye yupo pale kwa ndugu zangu wale ambao niliwafunga 3-0, ndio timu pekee ya kikosi ambayo niliadhibu kwa mshaijua Yeah.
KVZ.
Sasa wale kocha wao na kocha wetu ndio walikuwa timu kwa wanafahamiana, mtu na swaiba yake wamekutana hapa.
moja,
Ndio.
Twende kwenye eneo la wachezaji. Manti na Kama nakumbuka siku ambayo ya kwanza nilipokuja kwenye utambulisho tulisema kwamba ni sehemu pia kuvusha wachezaji kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
ndio.
Ni sehemu ya biashara. Kuna mchezaji ambaye alifanya vizuri katikati ya kwenye timu yetu.
Ndio.
Anaitwa Joseph Makabo.
Yes.
David. Hapana, ni Joseph Makabo. Kuvalia jezi nambari 15. Yule tupo kwenye mazungumzo ya mwisho na hiyo itabaki kuwa ni siri, lakini huenda tusiwe naye kwenye mzunguko wa pili. Mlimuona kwenye Mapinduzi Cup wapi alipocheza?
Yes.
Asijui wapi, lakini kuna sehemu alicheza. Kwa pale alipocheza ndo biashara inaenda kufanyika. Yule mchezaji ametoka Kamerun. Sasa kama tulivusha Tulimtoa mtu Kamerun tukamleta hapa, maana biashara moja hapo inaendelea kufanyika.
raia wa Kamerun.
Kuna mtu tulimtoa Togo, Chakei, ndugu yake na huyo aliokuja Yanga kwa majaribio akafeli. Maarufu Chakei. Chafahamu
Huyu mchezaji ambaye kacheza Mlandege, mtu fafanulie vizuri.
Ufafanuzi wa namna gani?
Biashara ilivyokuwa.
Mmeuza ama
Majirani tu, jirani mwema.
Majirani, jirani mwema.
Hiyo inabaki kwenye siri ya viongozi, aina ya biashara au aina ya
Majirani
Amua yeye mwenyewe ameondoka.
Au ni wao sasa na watajua, wanajua, lakini tunachofahamu sisi kuna business imefanyika kwenye mpira wa miguu. Hakuna uswaiba wa kiwango hicho, sababu sisi tulimhudumia Sisi tulimhudumia kwa kiwango hicho, tuliweka fedha, kwa hiyo usitarajie uwepesi wa namna hiyo.
Haujawahi kuona?
Kwa hiyo yeye Tchakei kwa msipokuja kuwaona baadaye msimu kasema wamekimbia. Mlinda mlango Benedict Haule naye pia baada ya dirisha dogo limefunguliwa naye pia tumemwacha. Kwa hiyo yupo huru Benedict Haule.
Kwa hiyo mmemwacha.
Kwa sasa tunasema
Yeye atafute timu.
Mmemwacha nyinyi. Nyinyi ndio mmemwacha.
Kwani ngoja.
Ama mkataba umeisha.
Ngoja basi.
Hey.
Kwenye dirisha dogo au mwisho wa usajili kuna wachezaji mwingine mkaliterminate mkataba mkafanya nini?
Na klabu inakuwa na room either imuongezee mkataba au
Kwa hiyo kwa yeye
Lakini mchezaji key player ndani ya timu.
Nani, Benedict Haule?
Alienda mechi 7 bila kuruhusu goli.
Mechi 7, yes.
Alafu mmemwacha.
Haina ni mapendekezo ya benchi la ufundi.
Labda kuna sababu nje ya uwanja.
Na benchi la ufundi wenyewe sasa hivi halipo kwa asilimia kubwa.
Hakuna ubaya wa kuchukua ripoti ya kocha.
Lakini tunataka kujua ni sababu za nje ya uwanja ama uwezo kumwacha.
ambazo zimepelekea Hiyo inabaki yeye na waajiri wake.
Lakini Namala katika hiki
Lakini na wewe ndio upo kwenye hiyo cheni ya waajiri.
Namala katika
Ngoja ngoja ngoja. Ongea mmoja mmoja alafu nitolee ufafanuzi mmoja mmoja. Twende Tarik.
Nataka nigusie hapo kwenye kuwaacha wachezaji. Ujue wengi wa wachezaji ambao wanaondoka katika timu yenu ni key player ambao waliweza kuifanya Malindi kuwa na ubora ambao tuliwaona nao hapa.
Hakika.
Na kuna mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kama ambavyo umetangulia kusema. Sasa ukiangalia situation inayoendelea ndani ya timu kwa kuondokiwa na baadhi ya watu wenu muhimu katika maeneo tofauti tofauti, walianza kwenye benchi la ufundi, hivi sasa wanafata wachezaji. Kama kuna kitu hivi na kinachosemwa ya kwamba mwekezaji ambaye aliwekeza fedha katika kuwapata hao wachezaji ambao mpo nao, yeye ndiye ambaye amejing'oa ndani ya timu, hivi sasa hayupo. Kwa hiyo kuendelea kuwagharamikia hao wachezaji imeonekana kuwa kama kuna uzito kwa sababu ya yule ambaye alikuwa akiwapa hiyo nguvu hayupo. Kuna usahihi gani juu
Tarik, umeamua kutoa mapanga. Tarik, umeamua kutoa mapanga sasa.
Friji lake
Haligandishi hata kidogo.
Mmemtoa kafara.
Tutafika taratibu. Twende Tarik, tutafika taratibu.
Haya. Tariki, ni kweli hilo liliibuka na mliibua nyinyi wanahabari na Yes, halipo, si kweli.
Halipo lakini.
Sio kweli.
Mabosi wapo.
Kwamba yes, mabosi wapo, kwamba hao huyo ambaye alikuja kuwekeza ameondoka na sijui ndo hiyo kwamba amekimbia amefanya nini, si kweli. Hao wote wapo, wamerejea wakiongozwa na CEO, mwanasheria wetu, na kuna madam mwingine ambaye yeye yupo kwenye mabano, tunasema kazi maalum. Kwa hiyo sasa anabaki kwenye mabano, lakini wote hawa wapo wanaendelea kuwepo. Sasa wachezaji ambao tunaamini walikuwa ni key players, ni kweli wametafuta sehemu nyingine kwenda kuendeleza career yao ya mpira miguu, na Malindi Sports Club imewabariki.
Na si kushindwa kuhudumia.
Hapana, si kushindwa kuhudumia. Ingekuwa ni hivyo, timu imerudi tena kambini kule kule ambapo mwanzo tulikuwepo mwanzo, na tumekuja na wachezaji wengine wa kigeni tupo nao na wanaendelea na matayarisho ya ligi kama kawaida. Kwenye swala la kurecruit wachezaji, kuingiza ingiza toka ingiza toka, hata wenzetu Ulaya wanafanya.
Lakini kwenu kirahisi.
Hakuna
Na ni key player ambao
Kinachofanyika ni kutafuta squad ambayo tunaamini sasa tuna kile tunachokitaka. Huenda ka bado hatujaridhika na kile ambacho nyinyi kwenu mmekiona ni key players, kwetu bado hatujahitaji, hawajatuofa.
Kila kitu kaona Beneti.
Mimi nikiwa
Tukaona.
Sisi bado wewe hiyo level sisi tunaitaka bado.
Kwa mnataka zaidi ya Benedict Haule, Benedict Haule.
Yaani hii nyeupe anataka tuseme nyeusi.
Kwani Hebu subirini, ngoja.
Mnataka Aishi Manula?
Kipa tuliomleta
Benedict Haule Kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi Ni Rahim.
Kutokea wapi?
Ametokea Tanzania bara naye pia.
Timu gani? Kutokea Tanzania bara si tatizo, hata Bunju FC ipo. Kujua timu gani?
Mimi nilikuwa na hoja moja, najaribu kumuona, niko upande wana wa Namala, napenda kuwaza positive kwa sababu Nilitamani tujue kwanza kwenye ili dirisha la usajili mmetumia, umewaleta watu aina gani? Inawezekana wametoka bora, lakini mmeleta bora zaidi. Kuna extra quality players tunaweza kuona.
Sasa Si bado umenielewa?
mfano rahisi Ndio sasa tu kiu ya Tariki na kiu ya Manti itaisha baada ya kumtajia wachezaji wapya ambao ni mashine zaidi.
Wewe ndio Kwani hata hao kina Makabo na kina ya Chakei, siku ya kwanza nilipowataja tuliwachukulia kawaida tu, mliona ni majina tu. Lakini tulivyoenda Yes.
Ila mlisimamisha mji kidogo siku utambulisho.
Tuliwasimamisha mji baada ya watu kuwaona kwenye uwanja walichokifanya, ndipo watu waka appreciate kwamba okay, kumbe jamaa alisema kweli watu, na safari hii kwenye
Kwa hiyo sio watu tena wale wa kukidhi Malindi.
Wapapi?
Hapo ambao
Hawana vigezo hivyo.
Wale nini?
wameondoshwa. Mlioachana nao.
Ndio maana tufikisha hapo tulipo.
Na mara, lakini lengo la dirisha
Hao bora ndio wamewaweka nafasi hiyo.
Ndio tufikisha hapo tulipo. Sasa tupo nafasi ngapi?
Ya 12.
Ya 12.
Ndio wale wametuweka hapo, si ndio? Kama wachezaji
ambao pia waliwaweka kwenye nafasi tatu za juu.
Lakini hao ndio
Hao hao, si ndio?
Na hiyo clean sheet ni hao.
Hao hao. Sawa. Kwa hiyo wamekuja wengine ambao tunatamani watuvushe mbali ya hapo.
Mbona kama kuna matatizo nje ya uwanja.
Hapana.
Imekuwaje haraka hivi?
Nje ya uwanja hakuna matatizo. Wachezaji ambao tuliwatoa nadhani hawazidi 7.
Wengi hao.
Mshanifahamu. Ambao wapo walikuwepo kwenye kikosi cha kwanza na wapo ambao walikuwepo kwenye kikosi ngoja tuna taratibu Simba.
Sasa
Jambo la kwanza. Jambo la pili, timu ile ndo kwa mara ya kwanza imeingia kwenye huo hayo maboresho ya kiuendeshaji.
Yes.
Timu inaendelea kujitafuta, kujitengeneza, ukizingatia kitu kimoja. Wachezaji walibaki wachezaji wanne tu wa Malindi ambao wa msimu uliopita. Sijui kama mlikuwa mlilinoti hilo. Wachezaji wanne.
Wanne.
Kwa tulianza, timu ilianza upya.
Upya, ndio.
Wakabaki wale wanne. Kwa na sasa hivi maana kibaki tunaendelea kutafuta tena chemistry nyingine ambayo tukasema okay, hii squad hii tunaweza tukaenda nayo kwa kipindi hiki. Bado watu wanaendelea
Dirisha dogo mmefanya nini mpaka sasa hivi?
Ndio tumeshafanya mabadiliko kwenye eneo la goalkeeping area ambalo kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu ilionekana kuwa ni shida.
Mmemleta Rahim au?
Tumemleta Rahim ambaye atatusaidia. Tumemrejesha kipa Sheha, huenda tukawa naye. Sheha, kocha kipa Sheha tulipo naye. Lakini jambo jingine na mifriji yangu aligandishi, na tumemchukua kiungo wa nani Lamela wanamfahamu, lakini ni Yusuf jina lake, alikuwepo pale ndugu zetu KVZ hao wamempa mkono wa kwaheri, sisi tumevuta mali.
Kwa hiyo maana yake vile vilivyoachwa nini mnachukua?
Ile ni mali safi.
Kama unapiga hatua tatu nyuma hivi.
Ngoja, mchezaji ambaye huko alipotoka alikuwa ni panga pangua, hajamisi mechi hata moja.
Lakini kama mchezaji anategemewa kwenye kikosi cha kwanza, anapoachwa ni lazima ushtuke. Kwa nini anaachwa?
Aliachwa Cristiano Ronaldo.
Lakini kwenye mazingira kuna sababu, umri umeenda, nini shida?
Kuna vitu vingi, Bado kijana. Kwenye masuala ya kuachwa kuna vitu vingi, kuna vitu vingi mpaka bahati inaingia.
Nidhamu.
Anaweza akaja mwalimu mwingine akawa si chaguo lako.
Okay.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa mfano hata mimi nikija mimi kuwa mkuu wa vipindi hapa nakuwa na chama chaguo yangu. Kasema nyinyi nyote mtatoka mtaenda kuingia kipindi cha asubuhi.
Okay, ndio.
Si ndio?
Kwa hiyo yawezekana pia ni sababu.
Mimi si ndo Ni sababu kwa huko hapo kwetu sisi ni lulu.
Ni lulu.
Tutaichukua na tutaenda
Yusuf Lamela mmebeba mazima
katikati pale tusaidia sana.
Ndiyo.
Ushafahamu. Na tunaamini anaweza kutuvusha kwenye daraja la mafanikio ambayo tunahitaji. Eneo lingine kuna mtu tumemchukua Benson ambaye alichezea Biashara kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu
Biashara hiyo mwaka gani?
Ile wakati ipo ligi kuu na sasa hivi wakati ilipo huko ambapo ilipo.
Biashara ya Mara.
Kwa hiyo tumemchukua Benson na naamini yupo kwenye safu ya ushambuliaji, amekuja kuongeza nguvu hivyo, na mwalimu msaidizi ambaye kwa sasa anasaidia na kocha Musa Rashidi ni kocha tumemchukua nani Sharif
kutoka
Anaope wote kutoka Tanzania bara. Au unataka CV zao?
Basi,
wana CV zao.
Hahitaji kufungua mafaili. Hahitaji kufunga mafaili.
Sasa ni huo tu usajili wenu ambao mmeufanya.
Huo ndio ambao tutakwenda nao kwa msimu.
Mmeondokewa na wachezaji 7 na mmesajili wachezaji 5 uliowataja mpaka sasa hivi.
Takwimu kamili itakuja, wewe chukua hao.
Au bado mnaendelea na usajili au mmefunga kwa kabisa?
Baada ya mechi ya Jumamosi
ya FA,
ndio mechi ambayo Nitapata ripoti kamili ya aina wachezaji wote.
Malindi mnacheza na Kwerekwe.
Na Kwerekwe. Kutakuwa na wachezaji wote ambao washakuwa registered.
Kwerekwe wanasema wana matumaini na wamefurahi kuikuta Malindi kipindi hiki. Hii vipi kwa upande wako?
Matumaini pekee walikuwa
Mpaka Kwerekwe wa ligi za mkoa huko wanasema hivyo kwamba tupo tayari kukabiliana na Malindi.
Ni mpira miguu.
Na wamekuja wakati sahihi.
Jana kwenye Copa del Rey Real Madrid amelala na timu ambayo ya ligi daraja la chini. Mpira miguu na matokeo ya ajabu, si ndivyo? Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye mechi hiyo kuto kudharau mtu yoyote, tunaingia kama mpira miguu, kwani sisi wenyewe tuliingia kwenye mechi dhidi ya Mwembe Makumbi City akatuadhibu, tulimdharau. Tukaenda kwenye mechi na Polisi tulimdharau, tumekosa matokeo. Tumeenda kwenye mechi
Ni kumdharau ama ilikuwa ilifika wakati ndio uwezo wenu
wachezaji walikuwa overconfidence sana, yani walikuwa wanajiamini sana kupita maelezo.
Lakini inasemekana kuna baadhi ya viongozi wa nyuma wa Malindi wa misimu ya nyuma wanahitaji na wamerudi tena kwenye nafasi. Hili lipoje? Ikatajwa pia pengine ndio sababu ambayo imepeleka huu sitofahamu ambayo ipo kwenye cheni ya uongozi.
Tokea mwanzo walikuwepo wale wapo,
lakini kuna wengine ambao mliwaacha mazima, sasa hivi wamerudi wanadai change yao.
Ngoja tuliweke sawa kitu kimoja. Hakuna kiongozi yoyote wa Malindi Sports Club aliyeachwa.
Ndio.
Tunafahamiana mpaka hapo eh? Hakuna kiongozi yoyote wa Malindi aliyeachwa. Kilichofanyika, narudi tena kuzungumza. Kilichofanyika ni tunasema ni makubaliano ya pande zote mbili ya kiuendeshaji.
Ndio.
Ambayo ina agreement ya kisheria kabisa. Lakini kwenye hiyo sheria yenyewe kwamba sote tutashirikiana as a team.
Ndio.
Kwa hiyo hao wote wapo. Ukiwa na mtu anasema pweke, ni sehemu ya binadamu tu, lakini wote wapo.
Turudi kwenye
Ngoja kidogo, sababu hili limezungumzwa sana. Kwenye hivyo vikao vyote, wote viongozi wote wa zamani unaojua wa Malindi wote wapo. Kwa maana kiongozi mmoja ambaye atakuja kuzungumza peke yake kwamba yeye apewe mashirikiano au azungumze, hapana, hii si sahihi. Wote wapo na wanaisaidia timu. Na kuna mtu mmoja siku ile aliniambia hata yule alikuwa mwenyekiti wa klabu ndio sasa hivi ndio amerudi tipika kabisa, ndio yupo haswa na kwenye timu. Maana timu ni wana Malindi, timu ya kila mtu. Ukijua wewe ni mwana Malindi, timu bado inakuhusu, timu ya kwako.
Bwana, sasa tugeukie malengo sasa. Ulikuja hapa ukasema kwamba mnataka mkusanye vikombe vyote, sijui vya kabatini ama kwenye draw, yani sijaelewa sasa hivi. Sasa hivi malengo ni yapi? Mpo nafasi ya 12.
Mstari mwekundu.
Mstari mwekundu.
Na mara sasa hivi unawaahidi nini wana Malindi? Wanakusikia sasa hivi.
Umeona msimamo ulivyo?
Wavua vibua wa Malindi.
Msimamo bado ni shawishi. Bado unaita.
Unataka kutuaminisha nini kupitia msimamo?
Msimamo bado unaita.
Unao msimamo Na unaupitia msimamo.
kwenye zile alama.
Kuna 17
vizuri.
Umepitwa zile alama 15 na anaongoza.
Yes, mechi ngapi hizo?
Mechi tano.
Mechi tano.
Mechi tano.
Ikiwa umekaa mechi tano bila kushinda.
Bila kushinda, si ndio? Mtazame hao waliokuwepo chini. Hao ambao wanaonifuatisha.
Tayari kimekuwa namna hiyo.
Ni tofauti ya pointi moja moja. Lakini yeye ambaye alizidi kwa pointi 15, usitarajie kwamba kwenye mpira wa miguu atakuwa na muendelezo wa kuwa na performance ya matokeo hayo hayo yenye mfuatano.
Ndio.
Si ndivyo?
Ikiwa wewe huna uhakika wa kupata muendelezo.
Wewe cha kwanza ucheze karata yako.
Sawa, mimi kwenye karata yangu Tuna imani tunarudi kwenye ubora wetu.
Ndio.
Na tuna imani
kwa kutoa wachezaji 7 umeleta wachezaji 5.
Simba uwanjani unaingia shilingi ngapi kiingilio? Uwanjani unaingia bei gani?
Mimi si ni mwandishi.
Mwandishi. Kwenye kila mechi yetu na kuomba njoo. Alafu wewe utakuwa shahidi ya wanakapu la michezo.
Huu mzunguko wa pili. Huu mzunguko wa pili. Na wala bado unatuaminisha nini? Unataka kutuaminisha.
Kwani mwanzo nilipokuja kuzungumza Daiwani niliwaambia nini?
Ulisema na nafasi za juu za ubingwa.
Bado ligi ndio kana tunaingia kwenye mzunguko, mbona mnakata tamaa mapema? Kuna
Malindi na alama ngapi?
Malindi ndio
kuna marafiki zako wewe. Kuna marafiki zako wewe, marafiki zako walikuwa nafasi gani wewe? Wewe walikuwa wapi?
Unaizungumzia game.
Mimi sijui.
KM alikuwa nafasi ya 14.
Sasa hivi yupo wapi?
Nafasi ya 9.
Umeona?
Hapo sio tatizo. Tatizo ni pale unapokuja kutuambia kwamba unapambania ubingwa.
Ndio tunataka
Kwa mfano rais, subiri. 2000 na bingwa 2023 amechukua ubingwa akiwa na alama 60 plus.
Ndio.
2024 pia hivyo hivyo 60 plus.
Ndio.
65, hivyo hivyo bingwa akiwa amechukua na alama 67. Kwa hiyo lazima ufike alama 65 na kuendelea ndio uwe bingwa, yani hiyo ndio ratio ya kawaida, uwe bingwa wa PBZ Premier League. Sasa tukiangalia nafasi mechi zilizosalia za Malindi, za PBZ na alama mlizokuwa nazo na ushindani uliopo,
Za PBZ, Hamwezi kuiweka Malindi kwenye title contender.
Yes.
Kama hamwezi kuniweka kwenye mbio za ubingwa kwa sababu ya matokeo ambayo tuliyopata.
Unakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Sifikiri kama
Naweza nikawa hivyo kwa sababu kwani hawa ninaocheza nao tunakwenda kupambania.
Ndio.
Kwa mpira miguu na matokeo ambayo kila mtu atakuja kustaajabu hapa.
Sasa hiyo ndio kauli ya Manda kwambia tuki wake.
Mimi ndio imani yangu.
Na mala nikutoe hofu. Kapu la michezo ni la kwako na tutakualika tena baada ya michezo mitano.
Kazi ya ofisa habari
Sawa. Mwaka 2019 tulichukua kombe la FA. Lakini mkumbuke pia kwenye shabaha ambazo nilivyokuja hapa nilizainisha. Maana mnakuwa mnasahau.
Hatusahau.
Tulisema ubingwa aidha ligi kuu au FA Cup.
Ndio.
Jambo jingine kushiriki kimataifa. Naomba nukuu zangu ziishi.
Nimeshtuka sana Kwerekwe kusema kwamba amefurahia kupangwa na Malindi. Ili nishtua sana hiyo kauli.
Bahati nzuri wakazi wa Kwerekwe wana furaha toka walipojengewa soko jipya la Mwanakwerekwe na walipoiona furaha hivyo. Wataendelea kuwa na furaha kwa nyakati zote. Sio tu kupangiwa Malindi.
Huku kwenye mpira
Huko watu wache bwana. Wao waendelee kufurahia yale maendeleo waliowekewa.
Bana Namala, kwa kumalizia malizia kiujumla, ligi ya aina gani?
Bwana, ligi ngumu.
Sasa huyu ndo namba mjua sisi.
Huyu sasa ndo Namala.
Bwana, ligi ngumu na ligi inahitaji kujipanga kweli.
Okay, yeah.
Yaani timu mjipange, timu zingie kiushindani kweli. Ukiteleza kidogo mwenzako akikupiga unajikuta, na kila mechi moja hii ni finali kweli. Ukipoteza mwenzako akishinda anakuacha. Ni kweli tumepitia wakati mgumu sana, tumezitupa alama nyingi. Hakuna hata mtu mmoja Malindi ambaye anafurahia haya matokeo. Kama watu wa mpira miguu yametuumiza, yametusononesha sana, lakini sio muda huu wa kulaumiana, sio muda wa kumsikiliza Manti, Simba hapa na Tariki wakituvunja moyo. Huu ni muda wa kupambana sisi wana Malindi wenyewe, na tupo tayari kupambana. Tutapambana kadri ya uwezo wetu ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Mashabiki wanasemaje tu Namala? Maana nilikuwa nashtuka sana na matokeo haya, Namala asije akapata kauli mbaya kutoka kwa mashabiki.
Mashabiki wanataka matokeo.
Maana ulijisifu, uliwaaminisha sana.
Ni kweli na kuna mechi moja, mechi ya
New King.
New King. Nashukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya mashabiki walinifuata wakaniambia tunakuja kwa sababu ya maelezo yako unayojinadi.
Ninapoenda rafiki yangu unaweza kaambia mitaa hii si
Ushafahamu? Lakini nikawaambia hii ni football. Tusijali, tutarudi tukiwa bora.
Hem, na sasa tumia jukwaa hili kuambia, unaambia nini mashabiki wa Malindi mzunguko wa pili?
Tuna mechi 15 za kujiuliza, tuna mechi 15 za maajabu ya soka.
Kuhusu ubingwa?
Kwenye hizo mechi 15 za maajabu ndizo tutakuja na maajabu ya yote hayo. Lakini shabaha nyingine tunataka kwenda kushiriki kimataifa. Nadhani hiyo kwetu.
Kwa hiyo huu ni mlango mwingine wa FA.
Huu ni mlango mwingine
Na kuelekea mchezo wa FA, labda kuna taarifa gani yoyote ama taarifa yoyote kwenye timu?
Timu ipo vizuri.
Kuelekea mchezo siku ya Jumamosi.
Yes, kikosi kimeshatayarishwa na mwalimu Musa Rashid, wapo tayari kwa ajili ya hiyo mechi na tumepeana sumu kweli kweli kwamba kila mechi kwetu ni fainali. Hatutomtazama mtu usoni, tunahitaji kufikia ile malengo yetu ya kwenda kushiriki kimataifa.
Bwana, nikushukuru sana Namala. Na baada ya mechi tano Tumeridhika na majibu.
Mmeridhika kwanza? Kwa hiyo natarajia Ngoja.
Ila ametupiga siasa.
Natarajia nikitoka hapa kwenye shirika la utangazaji kuanzia Spice.
hatutokuwa na maswali
Ndio.
Maana kwanza niwapongezeni sana.
Sawa.
Maana mmekuwa bato kwa bato na mimi. Ushafahamu?
Ulituahidi mengi.
Naomba tukitoka hapa haya yote tuwe tumeyamaliza. Naomba kuanzia sasa tuanze ya Jumamosi. Mpo tayari kwenye hiyo?
Sasa na sisi tukuahidi.
Dawati la michezo mlichukua hilo.
Na sisi tunakuahidi.
Sawa.
Tumelichukua hili.
Lakini pia
na sisi tunahitaji kuona kwa vitendo zaidi vikifanyika uwanjani.
Tumemwachia kocha. Hilo kocha Technical bench tumeliachia.
Kocha atafanya. Jengine la muhimu, naomba simu zangu upokee wakati ambapo hata mambo yakiwa ni magumu.
Baada ya mechi kumalizika,
Najitahidi uwepo nchini. Sasa unaambia upo nje ya nchi, lakini nimetumia njia ya kawaida kuwasiliana na wewe Na umepatikana.
na amepatikana.
Ndio Sasa kwamba upo nje ya nchi ipi? Bwana, tukushukuru sana Namala. Naam, alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Malindi Sport Club Namala Suleiman akizungumza kwa kina. Bado hawajakata tamaa na wamelitumia dirisha dogo la usajili kuweza kuimarisha kikosi chao. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na taarifa ambazo tunazo leo.
Wekeza leo kwa kesho ya mtoto wako na PBZ Mtoto Akaunti. Anza sasa kumjenga mtoto wako kifedha na kiuchumi kupitia PBZ Mtoto Akaunti. Kumfungulia mtoto akaunti inahitajika yafuatayo: umri chini ya miaka 18, picha moja ya mtoto, picha moja ya mzazi au mlezi, kopi ya cheti cha kuzaliwa cha mtoto au hati ya kiapo, kopi ya kitambulisho cha mzazi yaani NIDA au Mzanzibari mkazi, na shilingi 5,000 kama kianzio. Faida za kumfungulia mtoto wako akaunti PBZ Benki: moja ni kumwekea akiba kwa ajili ya malipo ya ada; mbili ni kumjengea mapema utamaduni wa kuweka akiba; tatu ni kumjengea misingi mapema juu ya maarifa na masuala ya fedha na uchumi; nne ni kutembelea benki na kujifunza mambo mengi kuhusu benki, na tano ni faida nono ambayo ataweza kuwekewa kutokana na kiasi chake cha fedha; sita ni kunogesha upendo wa kifamilia na kadhalika. Kwa msaada zaidi tupigie bure kupitia kituo chetu cha huduma kwa wateja 0800 00 00 04. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hata nikiwa mbali, upo karibu nami.
Maisha hutushughulisha na vitu tofauti na hutupeleka sehemu mbalimbali, lakini hata tukiwa mbali, bado tunaunganishwa kwa salamu za ujumbe, tabasamu za kuperuzi, vicheko vya miamala na hata machozi, yote kupitia mtandao mmoja. Kwenye kila nyakati, tupo nawe tena na tena. Zaidi ya Watanzania milioni 60 wanaunganishwa na mtandao Super. Tupo nawe tena na tena.
Kwenye miamala
Vodacom, pamoja tunaweza.
Tumerejea tena na kwa sasa twende tukaangalie taarifa kuhusiana na michuano ya kombe la FA. Kesho bwana, hatua 32 bora inategemewa kuanza, na wakati najaribu kupitia hapa kwa haraka haraka michezo tungepata kuiona hapo ratiba.
Na director yetu yupo vizuri.
Director, tuwekee hapo ratiba ya michuano ya kombe la FA kwa faida ya wengine ili tuweze kuona kwa pamoja kwa namna gani michuano hiyo itakavyo rindima. Kesho Januari 16, Mwembe Makumbi United dhidi ya Mwembe Makumbi City.
Yes.
Yes.
Maana ilikuwa ni hivyo, typing error.
Ni typing error. Mwembe Makumbi United dhidi ya Mwembe Makumbi City, kwa maana ni dabi ya Mwembe Makumbi, si ndio?
Ni typing error,
Bwana, Uhamiaji dhidi ya New City, vijana wa Abdi Saleh Uhamiaji chini ya mwenyekiti Ali Juma Abdul Qadir watatupa karata dhidi ya New City. Polisi dhidi ya Ujamaa, Kundemba dhidi ya New Power, Mafunzo dhidi ya Urafiki, JKU dhidi ya Taifa Jang'ombe, vijana Juma Awadhi Black Sela dhidi ya Pete Star, Malindi dhidi ya Kwerekwe FC, Raskazon vijana Mkangawa dhidi ya Kinuni Star, KVZ FC dhidi ya Muungano Rangers, KMKM dhidi ya Negro United. Hii ni hatua ya 32 bora kuitafuta hatua ya 16 15, 16 bora. Bwana, ratiba inaendelea kwa michezo mingine: Zimamoto dhidi ya Maungani, New King dhidi ya Paje Star, Mlandege dhidi ya Mwakaje Star, Kipanga dhidi ya Jobless, Mwembe Makumbi City dhidi ya Bweleo. Itabidi tutafute kwenye Mwembe Makumbi United.
Ziko zinakuwaje mbili afu chini una Mwembe Makumbi City na Bweleo? Na wasiwasi kule ni moja, Mwembe Makumbi United na Mwembe Makumbi Combine.
Combine.
Combine ni ile ya
Combine inakuwa ile ya mtaani.
Ehe. Mwembe Makumbi United na Mwembe Makumbi United.
Tuache hivyo, tunajiridhisha.
Timu mbili tofauti.
Mwembe Makumbi United na Mwembe Makumbi United.
Na Mwembe Makumbi City.
Sawa. Sasa kuna mechi ya kwanza ambayo itachezwa saa 8 siku ya kesho, ni Mwembe Makumbi United na Mwembe Makumbi United.
Sasa ndio itakuwa typing error.
Ni typing error na nitalisolve hilo. Kundemba nimemtaja hapo. Kundemba yupo, nimemtaja.
Yeah, Kundemba umemtaja. Kundemba.
Hapana.
Hapana, sikumtaja Kundemba.
Kundemba hajaonekana.
Kundemba hajaonekana. Sasa Kundemba
Ya, Kundemba ile mechi kesho pia, mechi ya mwisho wa kesho.
Kundemba Kundemba yupo.
na New Power. Kundemba yupo.
Na tafuta timu ambazo zimeingia ni Raskazone, Black Sela, Mlandege. Mlandege sikumtaja.
Mlandege.
Mlandege ulimtaja.
Nimemtaja Mlandege kwa mujibu wa ratiba.
Umemtaja. Sina anacheza na Mwakaje sijui na.
Mlandege.
Tariki, kumbukumbu zako ziko vizuri.
Zipo vizuri wewe. Mbona
Mlandege simuoni Tariki?
Yupo Mlandege.
Mlandege yupo.
Yupo Mlandege.
Mlandege.
Sawa. Kuna New King, Malindi, Kundemba, Polisi, Mwembe Makumbi United, Mafunzo, Zimamoto, KMKM, Wahamiaji, JKU, KVZ, Mwembe Makumbi City, Kipanga, Kinuni Star, Pete Star, Mwakaje Star, Paje Star, Kwereko FC, New Power, Ujamaa FC, Inter Zanzibar, Urafiki, Maungani, Negro United, New City, Taifa Jang'ombe, Muungano Rangers, Bweleo Warriors, pamoja na Jobless.
Ya, ni timu mbili tofauti.
Nani ambaye sijamtaja hapa?
Hakuna. Ndio hizo ambazo zimepangwa katika michezo.
Mimi Mlandege
Sasa Mwembe Makumbi United atacheza na nani?
Si ndio Mwembe Makumbi City?
Mwembe Makumbi City anacheza chini na timu yake nyingine. Ukienda chini pale ana timu yake ambayo anacheza nayo pia.
Hakuna.
Wewe subiri Manti. Umeiona Mlandege anacheza na nani hadi sasa hivi?
Sawa. Mwembe Makumbi United anacheza dhidi ya Inter Zanzibar.
Dhidi ya Inter Zanzibar.
Yes. Na ukiangalia Inter Zanzibar hayupo hapo. Tayari Solve, yes.
Inter Zanzibar.
Na hata kupitia peji zao wamerekebisha tayari kwamba Mwembe Makumbi United watacheza dhidi ya Inter Zanzibar. Typing error. Kosa ya kibinadamu yapo na yanatokea.
Sawa.
Tulishuhudia mwaka juzi kwenye draw ya UEFA Champions League Ulaya kule pia kulikuwa na hizo yes. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo na yanajitokeza na hata huko mwaka juzi ni mbali sana, hata mwaka huu tunashuhudia. Yes. Bwana, ya F, na nikukumbushe mshindi wa jumla, na hii ni kanda ya Unguja.
Ni vitu vya kawaida
Tukumbuke michuano hii na kanda mbili, kanda ya Pemba na kanda ya Unguja. Baadaye bingwa wa Pemba anacheza na bingwa wa Unguja. Kwa maana kwa mujibu wa ratiba ilivyo, tuliwahi kumsikia mwenyekiti katibu wa mashindano wa kamati ya mashindano Ali Bakari Cheupe akisema kwamba wanafikiria kwa namna gani kuweza kuwa na zile hatua za kufika kabla ya kufika fainali, kanda hizi mbili ziwe zinakutana.
Sahihi kabisa. Vizuri pale wangekutana nusu fainali.
Kwamba nusu fainali zitoke mbili huku, zitoke mbili huku. Tuondokane na ile bingwa wa huku bingwa wa huku. Tariki sijui naelewa.
Kuna muda unapoteza
hata robo fainali timu nne huku, timu nne huku, alafu tukacheza sasa. Tariki ni mawazo hayo.
Hiyo ndio mzuri zaidi.
Kwa robo itakuwa ngumu.
Nusu fainali itakuwa sahihi.
Na ugumu unakuja wapi? Kwenye uchumi.
Ya, kabisa. Na timu yenyewe hizo Timu zenyewe za madaraja ya chini.
ndo timu hizi. Mara
Kwereko kaingia robo.
Hiyo ila tunaivutia picha.
Ama Wawi Star kule anatinga alafu aje aitafute Unguja.
Na hiyo itakuwa home and away au ni single?
Ah, ni single tu, icheze mkondo mmoja.
Ni single, kwa hiyo mmoja atakuwa nyumbani.
Single leg tu, mechi moja na mambo mengine yanaenda. Bwana, hiyo ni ratiba ya michuano ya kombe la FA ambapo baada ya mapumziko kupisha michuano ya kombe la Mapinduzi, hatimaye ligi zinarejea tena na kituo kinachofuata ni kesho. Takriban michezo mitano mpaka sita itavurumishwa katika viwanja vya Mau, na kwa mujibu tu wa hiyo ratiba ilivyo, kuna michezo ambayo itachezwa majira ya saa 10 na kuna michezo ambayo itavurumishwa majira ya saa 7:30 za mchana. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ligi hizo. Bwana director, tupo hapo hapo kwa ZFF ambapo wametoa taarifa kuhusiana na uchaguzi wa bodi ya ligi kutafuta mwenyekiti, ambapo tunafanya hima kumpata mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Fadhili Mberwa ili tuje tuzungumze naye ikiwezekana wiki inayofuata. Kamati ya uchaguzi ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF imepanga kufanya uchaguzi wa bodi ya ligi Zanzibar ZLB katika nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Typing error tena. Hivyo shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF kupitia kamati yake ya uchaguzi itaendelea kutoa taarifa zinazohusu mwendelezo wa uchaguzi huo wa bodi kufuatia taarifa hii. Tarik. Typing error ni mwaka 2020 Eh?
Zimekuwa nyingi. Typing error zimekuwa nyingi.
Binadamu. Yapo.
2020.
Mbona kama kuna kitu
Hapana, hapana, hapana.
Rafiki yangu Chiwile amefanya kazi kubwa.
Vipi?
Wewe ukosei mara nyingi?
Hapana. Mimi ni binadamu shehe.
Unakosea sana tu. Na kazi kubwa sana wamefanya shirikisho la mpira visiwani Zanzibar kupitia rais wa shirikisho Suleiman Mahmud Jabir, lakini pia kupitia katibu wa ZFF kwa maana ya kakaangu Hussein Ahmada, lakini kupitia afisa habari wa ZFF Mohamed Kabwanga. Kazi kubwa sana wameifanya.
Hizo updates zenyewe ni shibe tosha kwetu sisi.
Yes. Na moja ya kitu ambacho nakisubiria kwa mkubwa alichotuahidi hapa afisa bodi ya ligi Isa Chiwile, kuona kuna zile update za takwimu za michezo tuone nani top scorer, tuone assist, tuone clean sheet, tuone matukio ya namna hiyo yakiwa update. Adhabu hizi tumezishuhudia kwa sana tu. Vifungo hivi zaidi bodi ya ligi imecharaza sana fedha mara hii zimeingia.
mara nyingi sana Ila kuna vijio wanasema kwenye swala la miamala hizi kwenye adhabu wamechangamka, lakini
ndio inavyotakiwa. Binadamu yoyote anachangamka kwenye suala la fedha, ndugu yangu. Kwa hiyo kazi nzuri sana, adhabu tumeona, tunataka kuona mwendelezo pia kwenye statistics za wachezaji ama timu, kuona
top scorer, top assist, clean sheet, vitu ambavyo tumevimiss muda mrefu. Kuna muda tunatamani tuchambue hivyo vitu. Yes.
Wakati mwingine dirisha dogo kama hili, inawezekana bosi tu amekaa anaangalia msimamo wa top scorer, yupo Mansuri Vadi kutoka Black Sela. Kwa hiyo yeye anachofanya anafuatilia mchezaji, bwana, mchezaji hivi na hivi hivi, kwa sababu ya
soko lake limeanzia pale.
Kwa hiyo tuone wakati mwingine kuna fursa huku ambazo tunawanyima wachezaji kuweza kuonekana. Kuna wakati hivyo watu wanafanya biashara hivyo na mambo yakawa vizuri, unaanza kuona huko na baadaye kuna kuja kufuatiliwa sasa kwa namna gani.
Kwa hiyo unampigia simu Chiwile hapo, unamkumbusha.
Chiwile ameshakuja na tumeshamwambia hili tunataka kuona na ameahidi mwaka mpya mambo.
mwaka mpya mambo
Lakini licha ya hivyo tuwapongeze, wamefanya kazi kubwa. Ligi imekuwa na mvuto, ligi imekuwa na ushindani, ligi imekuwa na wafuasi wengi mno ambao wana
ligi haina makandokando.
Wamejitahidi. Unajua kuna vitu vingine haviwezi kuepukika. Offside ambayo ilikataliwa juzi kwenye mechi ya Newcastle na Manchester City ndiyo goli ambalo limekubaliwa jana Chelsea na Arsenal.
Mimi nasubiri kuona katika mzunguko wa pili.
Kwa sasa hivi hautoi maua yako.
Sasa hivi bado mapema.
Nyota njema onekana asubuhi.
Katika mzunguko, kwani mara ngapi mzunguko wa kwanza umeonekana kuwa mzuri tu?
Lakini wahenga wanasema ujikune unapojipata bwana.
Wamefanya vizuri.
Mpe pongezi zake.
Sasa uzuri wa kile ambacho kinafanyika muda mwingine kinaharibiwa na ubaya ambao unakuja kumaliziwa mwishoni.
Sioni kama watakubali Huo uzembe tena.
Anapostahili kutoa pongezi. Tariki. Unapostahili mtu kupewa pongezi, mpatie hapo hapo.
Pongezi nyingine zinaongeza hamasa.
Yeah. Labda atazidi kuboresha zaidi.
Tariki, unasubiri lini? Unasubiri lini kutoa pongezi?
Au na yako.
Mazuri ambayo Mante yanafanyika katika ligi yetu yaliyofanyika kwenye mzunguko wa kwanza yamekuwa yakifanyika mara zote, lakini huwa kunaharibika mwishoni.
Mwaka jana ilikuwa kama hivi. Yaani sasa hivi ukiwa kwa wale watayarishaji wa vipindi
Haikuwa kama hivi Yaani katika msimu huu kipi kimeongezeka katika mzunguko wa
hizi updates kwanza zenyewe zinajitosheleza. Yaani
Tariki,
Updates zilikuwepo tu.
Sio kama msimu huu.
Tariki
Lakini pia hata engagement ya mashabiki, idadi kubwa ya mashabiki wanaingia uwanjani.
Tariki. Namhurumia sana watoto wetu kwa maana hata siku akifanya vizuri skuli utakuja kumwambia mpaka amalize skuli aajiriwe ndio mpongeze. Nafikiria mpaka aajiriwe ndio utampongeza.
Manti.
Kuna wakati hizi pongezi zinaweka hamasa.
Kuna matendo yanayofanyika katika ligi yetu hasa mwishoni yanachafua image ya ligi yetu na kusahaulisha yale yote mazuri yaliyotoka kufanyika.
Kuna wakati Okay, nimefika sasa unapopazungumzia.
Ndio, huko ndipo ambapo nagusia.
Ndio ulipo hapa.
Achana na kitengo cha habari.
Naamini
Wamefanya kazi yao nzuri, lakini ligi kiujumla, umezungumzia kwenye mvuto wa ligi, umezungumzia katika ushindani wa ligi, ushafahamu? Hivyo vyote vinapimwa baada ya ligi sasa kukamilika, tunapoenda kufanya tathmini. Je, ligi imekuwa na mvuto kwa kiasi gani katika maeneo gani?
Sawa, na hapa na mimi nikazie. Naona Tariki umetumia tafsida kuweza kuficha kile ambacho nakizungumza, lakini tuwe wazi, kulikuwa na mwisho wa ligi kunakuwa na hizi mambo mengi
Ya upangaji wa matokeo.
Mi kwenye hilo hiyo mwaka jana pia hata mzunguko wa kwanza aliwepo.
Ya upangaji wa Ingawa, Mzunguko uliopita hatukupata taarifa yoyote ambayo ilihusu taarifa kama hizi, kwa maana yawezekana haya mambo yanahitaji uthibitisho, ushahidi na mambo mengine. Wajipange zaidi Tariki, ili tupate pongezi yake, wajipange zaidi kwa namna gani wanaweza kusolve haya mambo kama yalikuwepo.
Mi nipo kwenye kutoa uthibitisho kwamba msimu hizi improvement zimepatikana.
Unathibitisha?
Improvement.
Kama upangaji wa matokeo upo.
Msimu uliopita mzunguko wa kwanza
Kategua hiyo.
High pressing shehe. Msimu wa kwanza hizi ruma zilikuwa nyingi sana.
Mzunguko wa kwanza.
Mzunguko wa kwanza msimu wa 2024 25 za upangaji wa matokeo, kuna timu kabisa na ambazo zimeshuka daraja zikihusishwa na hizo rumors, Upangaji wa matokeo.
Upangaji wa matokeo.
Kuanza kwa msimu huu vikao vilikuwa vingi sana na hata baadhi ya wadau ambao wanaonekana wanahusika kwa kiasi kikubwa kwenye hizo tetesi.
Unawajua?
Mimi siwajui.
Okay.
Zilipelekwa taarifa za chini ya kapeti kwamba ligi yetu inahitaji kuwa na ubora.
Wewe nani umemsikia?
Yes.
Wewe nani umemsikia?
Hizo kwenye vyanzo vyangu.
Vyanzo vyako vya kuaminika.
Utanikumbusha vyanzo vyangu vya kuaminika. Utanikumbusha nikupatie hizo za chini ya kapeti au wapi unazitoa hizo taarifa.
Si waambie tu na wengine wapate faida.
Subiri, subiri. Sasa hizo zingine za Cuba hizo.
Tupo sehemu salama
Na tumeenda mbali zaidi. Katika changamoto ambazo zinaonyesha ligi yetu na upangaji wa matokeo, hata kwa marefarii pia wanakuwa wanahusika kwenye hizo changamoto za upangaji wa matokeo. Tuliona aliyekuwa katibu wa wizara Bi Fatma Rajab hadi aliwaita marefari wote, sijui mnifahamu vizuri, hadi na mkufunzi wao kwa maana Star Kibo, wakikaa kikao pale pale wizarani, marefari wote wakaeleza changamoto zao, hadi kuna mmoja alirealize kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ujira wangu ni mdogo, maslahi madogo. Kwa hiyo ukiangalia kidogo sasa hivi yule refari na hata marefari wengine yale madhaifu yao yamepungua tofauti na msimu uliopita.
Kwa wameongezewa maslahi.
Hilo ni swala jingine, kama wameongezewa maslahi au mikataba yao ina mahitaji makubwa.
Hivi Kwenye hiki kipengele nani anahusika?
Kipi?
Ni kamati ya waamuzi Tuwaite kamati ya waamuzi tujue
Cha maslahi au
Lakini katika ishu ya maslahi Ishu katika ishu
maslahi yao yapoje.
Hiyo si makubaliano.
Katika ishu ya maslahi, mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinawafanya waamuzi kuboronga, kwa sababu ni makubaliano yale. Yaani mwamuzi hata akipewa 300,000 leo power day, kama akiamua kuboronga tu katika mchezo ataboronga, kwa sababu kuna mwingine atakuja kumpa milioni 3.
Tarik, hiyo itakuwa kosa la ng'ombe wa mbele, unamhukumu ng'ombe wa nyuma.
Kivipi?
Yes.
Sio wote wapo kwenye hayo mazingira, kwa maana ukisema hata wakiongezewa, haijalishi kuongezewa kwao, hamna. Kuna wengine ambao wapo kwenye mstari, hao ambao watakengeuka ndo wataadhibiwa, lakini ni lazima.
Hao ndo wanatakiwa kuondolewa. Issue ni weledi, sio maslahi. Issue ni weledi wa waamuzi katika kazi yao.
Mimi ninachohisi na sio ninachohisi, ndio inavyotakiwa kuwa.
Na ukweli.
Maslahi yanatakiwa kuboreshwa. Walisema analipwa shilingi ngapi?
30,000. Kwa mechi moja inagharimu 180,000. Sijui nifahamu vizuri.
Ndio.
Yeah, I think ni fourth official ndio ambaye anakuwa na additional.
Okay, anaongezewa kidogo.
Anaongezewa kidogo. Kwa maana pale refari wa katikati atachukua 30, line 1, line 2 30, 90, Fourth official.
Wa pembeni 90 hiyo. Na huyu fourth. Kuna fourth na kamishna wa mchezo.
Kamisa wa mchezo.
Yes, kamisa.
Fourth official akichukua 30 inakuwa 120,000.
Ndio.
Sasa kamisa ndio inaonekana yeye kuna yes, yeye ndo anakuwa na additional kubwa.
Anaongezewa Sasa Tarik, tuzungumze ukweli. 30,000 inatosha kumlipa mwamuzi ambaye kuna timu inakuja inakupa milioni 1?
Manti, Pesa haijawahi kutosha.
Subiri.
Yaani huyu huyu mwamuzi akilipwa leo 300,000, akija mwingine akimpa milioni 3, kama hajaamua kuwa mweledi atachukua tu na ataboronga.
Tarik.
Sasa kama 30,000 haitoshi, usichezeshe.
Tarik, sasa akafanye kazi gani?
Sawa.
Na ndio
Kazi zipo nyingi za kufanya. Yaani wewe kwa kuwa unapewa 30,000 ndo karibu mpira.
No, sio malengo. Hapana, sio upewe 30,000 uharibu mpira.
Ndio.
Lakini kimaslahi muamuzi kumlipa 30,000 ni uongo, ni pesa ndogo kwa sasa hivi.
Ndio
kwa soka
Na kwa shughuli anayoifanya na sehemu aliyopo.
inampelekea mwamuzi kuboronga. Yaani,
Hiyo ni mwamuzi wa ligi kuu. Wa ligi daraja la kwanza, ila tutazungumza siku nyingine.
Manti,
Daraja la kwanza analipo 10,000, si ndio? Tarik. Na tena ni jua kali saa 7 za mchana.
Ndio.
Ligi daraja la kwanza.
Lakini hakulazimishwa eti yule. Maslahi madogo, mimi sipingi maslahi madogo.
Tarik.
Lakini haya hayamsababishi mwamuzi kuboronga mchezo.
Na yeye ni kwa fupi maslahi madogo isimhalalishie yeye.
Mimi sipingi kwamba labda maslahi madogo ndio waboronge. Haitakiwi hivyo. Na ndio maana nikakwambia hawatopewa kile ambacho watarithi, lakini kwa hicho anachopewa ni kidogo. Hawatopewa, hawatolipwa milioni 5 pa mechi, haitokuwa hivyo, lakini at least mpe 100,000, hata kama ni kidogo, lakini ni parefu hapo.
Lakini hapo kuna hoja mbili.
Sio nifahamu, Tarik, sio hii 30,000 ni pesa ndogo kwa mwamuzi.
Wakati watu wanabadilishwa
Tanzania bara, labda kwa vyanzo vyenu vya kuaminika, wanalipwa shilingi ngapi waamuzi?
Wala ipungui 300,000.
300,000 hadi laki tano.
Usilipe laki tatu, usimlipe mwamuzi 300,000, mpe tu 100,000.
Kuna hivyo vyanzo vya kupata hiyo pesa ya kumlipa mwamuzi kiasi kikubwa cha fedha ambacho mnakitaka.
Hiyo sasa ni ishu nyingine. Hiyo sasa ni ishu
Sasa ili hiyo ishu ya waamuzi kulipwa maslahi mengi yakamilike, lazima na hiyo ishu nyingine pia ikamilike.
Makubaliano.
Ishu ya vyanzo vya
Ya vyanzo vya mapato. Sasa pesa wanatoa wapi kama hakuna vyanzo vya mapato?
Kuna vitu unapaswa uvipe umuhimu kwanza. Yaani kuna vitu ukishajua cha umuhimu utajua tu namna ya kutafuta.
Munieleweshe vizuri. Yaani munieleweshe mithili ya mtoto mdogo, nataka kuelewa. Kuna fungu ambalo limetengwa kwa ajili ya uendeshaji wa ligi.
Ndio.
Lile fungu
ambalo linapita kila sehemu ile. Katika maeneo yote, sio kwenye waamuzi tu.
Tarik, kwenye waamuzi tunatakiwa kuweka vipaumbele.
Na unalijua hilo fungu ni kiasi gani?
Hapo ndo nataka mnieleweshe sasa.
Sasa hapo ndo inaweza kukaa kuna hiyo changamoto.
Yani na ile
Nahisi vizuri zaidi tukamwita katibu, kamati itakuwa ina katibu kamati ya waamuzi itakuwa na mwenyekiti wanaye.
ya waamuzi, na mwenyekiti
Tumwite katibu, hebu aje atuweke bayana na asione shida,
kwa sababu hata nao pia wanahusika.
Kama kuna hizi changamoto waamuzi tuweze kuona kwa namna gani tunapaaza sauti, wanasaidiwa kiasi cha
wasilipwe 30,000.
Tariki ujue,
lakini na wao waboreshe katika kazi yao.
Sawa.
Yani isisababishe kwa kuwa wewe unalipwa 30,000 ukipewa 300,000
mtu wape
hoja imeenda mbali, hata wakikosea wanasema hawalipi zile fine kwa sababu huo uwezo wa kupata fedha ni changamoto.
Mwamuzi unampiga fine milioni
2 anaweza akachezesha mwaka mzima
na bado asipate. Tarik, tuwape Kile ambacho labda wao hata wao wenyewe bila shaka wanafahamu hali ya ugumu wa maisha, ugumu wa uchumi wa ligi yetu, wanaelewa. Kwa hiyo sifikirii kama watasema bwana, sisi tulipe 500,000, tuwape hiyo 100,000, halafu tuone mazingira yao watareact vipi kwenye uweledi wao wa kusimamia sheria 17 za mpira. Tayari kicheko cha unafiki hichi. Alafu subiri.
Yani Manti.
No, subiri. Tunakuja, umelizungumzia suala la kuboresha ligi ili tuondokane na masuala ya upangaji wa matokeo. Mwamuzi huyu huyu anachezesha mchezo, timu inahitaji ubingwa kwenye hiyo mechi, anaahidiwa milioni 5, pesa ambayo pengine kwa kazi yake anaweza akaipata hata miaka 4 au 5. Tariki huyo mtu inakuwa ngumu hata kuwa na ile huruma ya uweledi.
kukubaliana, kukataa hiyo milioni 5. Sasa Manti, katika mfano wako huo huo, huyu huyu ambaye atakuja kupewa 100,000, akija mtu akimpa hiyo hiyo milioni 5 ama milioni 10, kama hajaamua kuwa mweledi kwenye kazi yake, bado ataendelea kuboronga.
Kuna tatizo.
Mbona wapo?
Manti, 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 Manti.
Mbona wapo tu?
Pesa hajawahi kumtosha mtu, yani kwa kiasi chochote kile ambacho mtu atakipata hakijawahi kumtosha.
Mbona wapo?
Atapokuja mtu kupanda dau tu, bado kama hajasimamia katika uweledi hawezi kufanya kazi yake kwa usahihi.
Tariki, No, naomba usikilize, naomba usikilize.
Tarik, subiri, subiri.
Wakati
Tarik, kwako ni sahihi waamuzi kulipwa 30,000 wa ligi kuu?
Si sahihi, lakini haipelekei kwa mwamuzi kutofanya kazi yake kwa usahihi.
Hatuji huko, hiyo ni ishu nyingine ya pili. Ishu ya kwanza tuanze na malipo. Ni sahihi?
Sio sahihi.
Malipo si sahihi, kuna haja ya kuongezewa.
Sio sahihi.
Yes.
Lakini hakuna haja ya mwamuzi kuharibu mechi kwa sababu kapewa 300,000 kutoka 30,000.
Sasa hiyo ni Hiyo sasa ni mikakati baada ya kumlipa hicho anachotaka. Hem, tuwaite waamuzi.
Vipi alipo anachotaka? Inawezekana akapewa yuko anachotaka na akaja kupewa bora zaidi, bado akafanya yale yale ambayo anayataka yeye.
Hayo ni makubaliano tumesema. Inawezekana mwamuzi anasema bwana, mimi nataka nilipo 300,000, lakini na yule ambaye anamsikiliza akamwambia bwana, 300,000 ni nyingi, Tutakulipa 1.5 ama tutakulipa 1.
Iko hivi Manti. Manti.
Vipi? Ah, sawa, akaridhika na mambo yakaenda.
Akija mwingine anataka kumpa milioni 5 kutoka 100,000 ambayo huwa anaipata.
Tunakuja sasa kwenye Tariki, kuna wakati
Tunataka mechi kitakuwa kimepungua nini? Kaboreshewa maslahi yake, kapewa 100,000, kaja kupewa milioni 5 na timu ambayo inataka mechi Akaboronga, kuna kipi ambacho kimepungua?
Kwenye kikao, kwenye Kwenye kikao Stakibu alizungumza kitu kimoja. Marefarii hadi sasa hawajazalishwa wapi? Yaani idadi ya marefari waliopo na ongezeko ni vitu vili tofauti. Kwa mantikio, inawezekana sasa hoja ya msingi ni kwamba maslahi ya waamuzi pia inapelekea kuboronga. Kwa mfano, subiri, subiri, no, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Kivipi Simba? Yaani waboronge kivipi?
Subiri Tarik.
Mwamuzi unamlipa 30,000, hata akifanya makosa kwa sababu ya maslahi, hata si ukimpa adhabu, hata ile adhabu asipoikamilisha atarudi tena kuchezesha, kwa sababu hauna mwamuzi mwingine ambaye anakuja. Sijui umenifahamu vizuri? Kwa maana wenye mamlaka na ligi inawalazimu kwenda kumtumia refari yule yule aliyefanya makosa, kwa sababu hamna mwamuzi Mwingine.
mwingine. Na ndio
Na waamuzi wengine hawaji kwa sababu maslahi pia wakiangalia Ni madogo, mazingira sio rafiki ya wao kuendeleza kwenye hii keria.
madogo.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu Fatawi Ramadhan Fatawi ambaye amesimamia mchezo wa leo amefanya makosa, umempiga faini milioni 1, halipi hiyo milioni 1 na anaingia pembeni.
Anaingia machakani.
Baada ya wiki 2 mechi tatu imemalizika, unamrejesha, unamrejesha kwa sababu una upungufu wa waamuzi.
Una upungufu wa waamuzi.
Kama ungekuwa na waamuzi wengine bora, maanake unachukua unaweka.
Unaweka.
Mfano mwaka jana tumeona yule David Coote amefanya makosa 2020 amewekwa pembeni, asijihusishe na soka kabisa, moja kwa moja.
Coote, wa England, amefanya makosa, Na I don't care, watu hawawazi kabisa.
na wameshasahau pengo lake. Kwa nini? Kuna waamuzi wengine ambao wanawachukua wamewaleta juu.
Wanafanya kazi vizuri.
Sasa
PGMOL imetoa statement, wanaendelea.
Ishu ya kuzalisha waamuzi, tatizo lipo wapi?
Sasa tatizo pia, kwa maana unazungumza chama, Ah, ah, subiri.
Maana umeibua hoja nyingine. Katika ishu ya kutengeneza waamuzi.
Sio kutengeneza tu hiyo, wenye mamlaka na bodi wenyewe wameshindwa kupata hao waamuzi wengine, kwa sababu wao wanapaswa wawe na kama ni partners ambao wanafanya nao kazi.
Mbadala.
Na nani sasa?
Na chama cha waamuzi. Yaani chama cha waamuzi ni chama ambacho kinajitegemea.
Chama cha waamuzi si ndio kinachopendekeza waamuzi watakaotumika katika mashindano tofauti tofauti?
Ndio. Sasa basi wao hawana ligi, chama cha waamuzi.
Shida unajua kwenye waamuzi sio katika kuwapata waamuzi, ni kuwapata waamuzi watakao qualify katika kile ambacho chama cha waamuzi wanakiita.
Kwenye nini? Sasa Walio qualify ndio wanaenda kufanya makosa kwa sababu ya maslahi, na itakulazimu umtumie kwa sababu hauna mwamuzi mwingine.
Mimi Mimi nahisi kitu kimoja, yote haya yanasababishwa ni kwa sababu ya uchumi.
Na tujaribu kutumia vipindi vyetu ama sauti zetu kuweza kuwashawishi wadhamini, wafadhili wajitokeze kupushi soka letu.
Yes, sahihi
Mi naamini inawezekana.
Na kwenye hilo kuna mwamuzi alisimama.
Mfano mdogo Mfano mdogo tu kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi tumeona NMB wamejitokeza wakaweka mpunga, mambo yakaenda Na mambo yameenda, na baadhi ya wadhamini wengine wamejitokeza wakaweka nguvu.
na haki bin haki.
Tujaribu kufikiria kwa upande mwingine katika ili tupate timu ambazo shindani kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, ili tupate timu bora ni safari ya muda mrefu ambao wadhamini wajitokeze pia kwenye hii engo ya kuona tunainua vipi ligi yetu, na hususan hii engo ya waamuzi. Waamuzi wanahitajika kuona tunawasapoti kwa namna gani ili na wao kujiona ni sehemu ya mchezo. Mwamuzi ni mtu muhimu mno.
Yeye ndo anaamua bingwa nani.
Yani Yeye mwamuzi akisema kwamba leo Tariki utafungwa na utafungwa, na huna kitu cha kufanya.
Kama anavyosema waamuzi wa AFCON. Morocco lazima awe bingwa. Atakuwa tu.
Ushafahamu? Yani mwamuzi akisema Tariki wewe ni chinje ni uwe, lakini leo utafungwa, utafungwa tu. Sasa ifike wakati tuombe taasisi ambazo kampuni kuweza kusapoti ligi yetu kwenye hii engo ya waamuzi. Mimi natumia fursa hii kuwaombea hawa waamuzi. Waamuzi wanapata shida Mimi kuna mazingira, mchezo ambao siusahau ulikuwa ni dabi ya vikosi, namna mwamuzi Simba alivyopigwa mithili ya kibaka aliyeiba Kariakoo pale.
kweli. Simba huyo ambaye hakutoa red card katika
mchezo wa Simba dhidi ya Azam alipigwa vibaya mno. Nilikuwepo mbele, yani ndio naona
umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako.
Aliyepiga simjui. Aliyepiga simjui.
Ile umeshuhudia kwa macho yako
ile tukio. Kwa hiyo hawa waamuzi wanafanya kazi kubwa sana, na unakuta kama wanalipwa 30,000. Achana na hayo mambo ya utiifu wa sheria 17 za mpira, lakini hawa wanatakiwa boreshe. Jamani, 30,000 ni pesa ndogo mno.
Ila hiyo pesa ni nyingi pia.
Inategemea na kazi yenyewe.
Inategemea mechi ngapi pia unasimamia.
Inawezekana kwa wiki akachezesha mechi tatu.
Mechi tano, 150,000 yoshe pa wiki.
Kweli serious.
Ukisimamia mechi
Hapana. 30,000 ni pesa ndogo sana kumlipa mwamuzi Kwa mechi moja.
kwa mechi moja.
Manti, ili tufike.
Sasa tukalkulate kwa referee kwa wiki anachezesha mechi ngapi?
Inawezekana mechi Tufanye mechi nne maana yake kwa kila Kwa wiki.
tatu au nne. wiki 120,000.
Kwa wiki. Hawezi kuchezesha mechi nne. Mechi mbili moja kwa wiki, mechi mbili moja.
Ndio. Ligi yetu inaendelea kila siku.
Mechi mbili moja anachezesha. Nenda kajiridhishe kwenye tafiti na hizo takwimu. Mechi mbili pa wiki ama mechi moja. Tufanye mbili, 60,000 ifanye sita mara nne, 240,000 kwa mwezi. Bado si malipo mazuri kwa mwamuzi.
Mimi nafikiri kiujumla
Yeah, of course.
Kiujumla katika ligi yetu Bado maslahi yaboreshwe, lakini ili tufikie,
maslahi yaboreshwe.
na ndio maana huko kote
na ukitaka ku deep down utaenda mbali hata watu wengine pia.
Yes, na ndio maana huko kote nimetoka, sijui issue ya bodi ya ligi na kadhalika, nimerudi kwa
wadhamini. Yes.
Sasa Manti, ili yote hayo
ili mdhamini apatikane, lazima tuwe na product ambayo tutaitengeneza, tutaitia sokoni ikauzika.
Mvalishe, anza kumvalisha muamuzi. Ligi yetu sasa hivi kuna chombo ambacho kina right ya kuonesha.
Sawa, na yeye mwamuzi anaharibu mchezo kiasi gani wewe ligi utaitengeneza? Yaani utaitengeneza ligi kwamba kuwa product ikiwa mwamuzi naye anahusika kwenye kuharibu.
Hizi ni result ambazo zinakuja baadaye. Hem, tufanye
tuanze na lipi unahisi itapatikana solution ili ionekane ligi yetu
inakuwa na udhamini.
Tuanze na uweledi kwa waamuzi.
Udhamini huwezi kuupata pasipo na kuitengeneza ligi kuwa ni product. Sasa tuanze kuboresha maslahi ya waamuzi, au tukae na waamuzi wakubali hali iliyopo, tufanye kitu cha ubora kwa kukaa mezani.
Sawa. Tuanze na weledi.
Na weledi. Weledi waamuzi wanao, si wamesomea, na wengine wana FIFA badge.
Baadhi yao hawana
weledi wa theory tu.
Yani waamuzi
hadi practical wale wanafanya mitihani aina yote aina mbili.
No, nakusudia kuna ile tunasema wana weledi kwa sababu ndo wamepitia sheria 17, wanazijua, wanazifahamu, lakini kwenye kuzitii sasa
Kwenye kuzisimamia na kuzifuata. Wewe unapewa 30,000, mimi nakuja kukupa milioni 3 nakataa. Huo ndio uweledi tunaozungumzia.
Aha.
Yaani kabla ya maslahi ya waamuzi kuboreshwa, Wao waamuzi wanatakiwa kujiboresha wao wenyewe.
na uaminifu kwenye kazi yako.
Kabla ya kuboreshwa maslahi yao, wanatakiwa kujiboresha.
Yaani unalipa milioni 30 alafu Tarik anakuja na milioni 3 unakataa. Zingatia neno unakataa. Ndio hivyo, ndio tunataka tuende huko.
Ila kuna muda
Tuondoke kwenye taarifa hiyo, lakini kwa namna fulani kunahitajika kukaa kitako kwa kina sana kuweza kuzungumza. Aliyekuwa katibu wa wizara ya mwenye dhamana ya michezo alikaa nao mwanzoni mwa msimu. Ikiwezekana tukae nao tena, yawezekana pengine
And I think ilikuwa mwezi Novemba amekaa nao.
Inawezekana kuna ripoti, kuna miongozo, kuna makubaliano ambayo katibu aliyafanya na waamuzi, basi tuone kwa namna gani yanaweza kuzingatiwa.
Walikubaliana vyote vitaboreshwa,
waliokuwepo waweze kuzizingatia hili na kuona kwa namna gani wanalifanyia kazi. Waamuzi wapo, waamuzi walitoa mapanga kweli kweli,
mapanga, mashoka, silaha zote.
Tarik, kazi ngumu sana hii Ya uamuzi ni kazi ngumu sana ndugu zangu.
ya uamuzi. Kazi rahisi kaka, dakika 90 tu mpata pesa zako.
Kaka, niliwahi kuchezesha mechi tena kijiji cha nyumbani. Achilia mbali huko mjini ndo nimekuja tu kutafuta maisha.
Ndio.
Kijiji cha nyumbani watu ambao unajuana nao kabisa. Yaani hivyo wanavyokutukana mpaka kuna wakati bwana, kama waamuzi tuwape pongezi sana, wanafanya kazi kubwa sana, sababu ile mwisho ilifika wakati nilitaka kuwapa filimbi wenyewe, chezesheni wenyewe.
chezesha wewe,
Yani just imagine watu wa namna hiyo, unaenda kuchezesha watu huwajui, hamjuani, inakuwaje? Bwana, wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ngumu sana. Sawa, tuondoke kwenye taarifa hiyo na tuelekee Tanzania bara kwa haraka haraka. NBC inarejea kesho.
Yes.
NBC inarejea kesho. Timu ya Dodoma Jiji Walima Zabibu dhidi ya Walima Alizeti kwa maana ya Singida Black Star. Dabi ya kanda ya kati hii. Sijui huo mchezo utakuwa namna gani. Dodoma Jiji msimu huu hawakuwa kwenye fomu.
Sio hawakuwa tu, hawapo kwenye fomu.
Na ratiba ipo hivyo kama ambavyo inaonekana. Azam wao wana kibarua dhidi ya Coastal Union siku ya Jumamosi, lakini Dodoma Jiji wao dhidi ya Singida Black Star Jamhuri Stadium Dodoma pale. Na ratiba nyingine Simba dhidi ya Mtibwa ambao nao watateremka dimbani Januari 18, lakini Dar es Salaam Young Africans mabingwa watetezi dhidi ya Mashujaa. Azam watateremka tena dimbani dhidi ya Fountain Gate kwa maana ya siku ya Jumatatu, na siku ya Jumanne Singida kwa mara nyingine tena dhidi ya JKT Tanzania. Kumbuka hivi vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika vina viporo vingi, na takriban viporo vinne hivi. Kwa hiyo wanajaribu bodi ya ligi Tanzania bara kuweka mambo sawa ili kuona hawaachani zaidi. Tariki, kwa ufupi sana, ligi inarejea.
Ligi inarejea na nafikiri kwa timu zitazokuwa zina nafasi nzuri ya kwenda kufanya vizuri katika hii michezo ni hizi ambazo zimetoka katika mashindano ya Mapinduzi Cup, Singida, Yanga, Azam na Simba Sports Club, na ni kwa sababu tu tayari washapata mechi za kiushindani kuelekea katika mechi zao za ligi kuu hapo. Kwa hiyo wachezaji wengi wapo active kuelekea katika michezo ambayo wataenda kucheza, tofauti na hizi timu nyingine ambazo wataenda kukutana na hizi timu kuna muda mrefu hapa wameutumia bila kucheza mechi zozote za kimashindano. Kwa hiyo moja kati ya faida ambayo naitazama katika hiyo michezo ni hizi timu ambazo zimekuja kushiriki kwenye haya mashindano, wao na match fitness ukilinganisha na wapinzani wao.
Bwana sawa, wakati Young Africans juzi tu akimtangaza Allan Okello, leo amemtangaza Depu, mshambuliaji huyu raia wa Angola ambaye ametoka klabu moja kule nchini Denmark.
Alihusishwa sana na Simba.
Depu. Mchezaji anayepatikana Yanga anahusishwa na Simba.
Alihusishwa kabla ya kusajiliwa Young Africans.
Bwana. Sawa, na Tarik, usajili wa mshambuliaji Depo.
Anaenda kuchukua nafasi ya Andy Boyeli, sio? Ambaye
Ingawa Yanga hawajathibitisha hivyo, lakini kiuhalisia ipo hivyo kwamba
Boyeli shughuli ishamalizika mapema.
Yes, wamesema sana.
Andy Boyeli, Depo amemtambulisha kwa maana ya Andy Boyeli kuweza ndoa yake kuvunjika na Yanga na ameonekana kule South Africa kwenye ile klabu ambayo aliletwa kwa mkopo Sheikh kule ambapo wakifanya mazoezi, kwa maana ndoa imevunjika rasmi.
Ya, Yanga walihitaji kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji wao kinara Prince Dube amekuwa na hizo ups and down kwenye kiwango chake. Ni aina ya mshambuliaji ambaye anahitaji nafasi 4 mpaka 5 kufunga goli moja. Backup yake Andy Boyeli ambaye alitazamiwa kuwa kama ndio challenger wa Prince Dube katika eneo la ushambuliaji hakuonekana kuwa na kiwango bora. Kwa hiyo nafikiri ni usajili ambao umetokana na mahitaji kutokana na mapungufu ambayo Yanga yameonekana katika eneo la ushambuliaji, hasa kwa Prince Dube kwa kukosa challenger ambaye anaweza kuja kumchallenge pale anapotokea yeye hafanyi vizuri katika baadhi ya nyakati.
Sawa bwana, tuondoke hapo. Simba bado wanaendelea kuhusishwa na tetesi mbalimbali za wachezaji ingawa bado hawajatambulisha mchezaji yoyote mpaka sasa hivi, lakini dirisha hili linaweza likaonekana na chochote. Simba bado wapo msakoni bwana, na Ima Faima, kuna taarifa kuhusiana na Jean Charles Ahoua kuachana na klabu ya Simba, ingawa Simba bado wenyewe hawajathibitisha hizo taarifa, lakini kuna taarifa kwamba tayari wameachana rasmi na ameelekea Uarabuni. Tunasubiri Simba kuweza
Wameachana ama wamefanya biashara?
Wamefanya biashara. Ndio kuachana kwenyewe ama
Au unaweza kufanya biashara na msiachane.
Ukisema kuachana ujue katika mpira maana yake maybe kavunjiwa mkataba, yani hawana uhitaji naye tena.
Mkataba alikuwa nao miezi 6 iliyobakia. Kwa hiyo vile kanunuliwa bila shaka sikavunjiwa. Tunataka kusema nini? Na
Kauzwa.
Sawa, kuna taarifa kwamba Jean Charles Ahoua ameuzwa Uarabuni.
Biashara imefanyika,
Kuna hizo taarifa pia zikimhusisha Dese Mukwala ambapo anatajwa huenda akaondoka. Ni tetesi, Simba bado hawajaweka wazi wachezaji ambao wameondoka ama kuingia. Yanga tayari wametaja wachezaji hao wawili kwa mpaka sasa hivi, Depu na Allan Okello.
Simba ndo wanapaswa wajiulize dirisha hili.
Sio Yanga.
Yanga hivyo hivyo ikienda wana uwezo wa kufanya vizuri.
Bwana, twende mapumziko mafupi ili tupate tukirejea, twende tukaangalie taarifa kuhusiana na AFCON. Tariki anasema Simba yupi atakuwa bora kati ya Simba wa Teranga ama Simba wa Atlas? Sio Muzakiri Simba, ni Simba wa Atlas ama Simba wa Teranga. Twende mapumziko mafupi, tarejea.
Karibu Golden Tulip Stone Town Boutique, hoteli yenye mchanganyiko maridhawa wa utamaduni wa kale wa Stone Town na huduma za kisasa za kiwango cha juu. Furahia vyumba vya kifahari, mgahawa wa juu wenye mandhari ya kuvutia unaokuwezesha kuangalia jua linapozama, yani sunset, bwawa la kupumzikia na kumbi za kisasa za mikutano na hafla mbalimbali. Kwa mapumziko, biashara au sherehe, chagua Golden Tulip Stone Town Boutique, mahali pa utulivu, ubora na ukarimu wa kipekee. Golden Tulip Stone Town Boutique, njoo ujionee tofauti.
Tuelekee.
Tuelekee pale nchini Morocco katika michuano ya AFCON inaendelea kurindima ambapo nusu fainali ya kwanza na ya pili imekamilika hapo jana na hatimaye Simba wa Teranga Senegal walianza kutangulia fainali baada ya ushindi wa goli 1-0 waliopata dhidi ya mafarao Egypt, na baadaye Nigeria wakatupwa nje, wakakubali kichapo cha penalti 4-2 dhidi ya wenyeji Morocco, na ni rasmi fainali kwa sasa ni kati ya Senegal dhidi ya Morocco Januari 18 majira ya saa 4 kamili za usiku, bila shaka ni siku ya Jumapili. Mchezo wa Senegal na Egypt ulipigwa pale katika mji wa Tangier, lakini baadaye Nigeria wakiwa pale Rabat penyewe, mji mkuu wa Morocco, nao pia wakashuhudia wakipelekwa kutafuta mshindi wa tatu, ambapo mechi yake itachezwa Januari 17 majira ya saa 1 kamili za usiku. Tarik, Jumamosi.
Jumamosi, eh?
Tarik, vipi? Tulitegemea hii fainali ya Senegal na Morocco.
Kiubora ilitegemewa kuwa hivyo, yani katika timu zilizoingia kwenye hatua nusu fainali.
Ni fair result kutomuona Nigeria kwenye fainali.
Performance wise nafikiri walideserve zaidi ya hiki ambacho wamekipata hivi sasa Nigeria. Oye, kabla ya mchezo wa jana,
Kwa maana Nigeria alideserve kuwepo finali, sio Morocco.
Yeah, kabisa. Yeah, performance wise Nigeria na deserve kuwepo finali.
Sio Morocco. Lakini Morocco jana wamekuja kivingine, Tarik.
Ujue Nigeria
Wamemiliki mchezo takriban kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho.
Nigeria mpaka kufika katika hatua nusu fainali ndio timu pekee iliyoshinda michezo yake kwenye dakika 90.
Ni kawaida.
Na ndiyo timu ambayo ilikuwa ikiongoza kwa kufunga magoli kuliko timu yoyote katika haya mashindano.
Lakini pia nayo imeruhusu mabao mengi.
Lakini ndo amefunga.
Yaani kama ingekuwa unatumia kigezo cha goal difference, okay.
wao walikuwa Yani wao wameruhusu, lakini wamefunga magoli mengi zaidi ya wapinzani wao katika mchezo husika. Shafahamu? Yani wao licha ya kwamba wana hayo mapungufu ya kuconcede magoli katika michezo, lakini nguvu yao kwenye eneo la ushambuliaji ni kubwa zaidi.
And I think mechi moja pekee ndo ambayo hawaja concede bao. Ila nyingine karibu zote wameconcede.
Lakini kwenye iko huko kuconcede goli hakuna mchezo ambao wameshinda chini ya goli 2. Yani michezo yote waliofunga wamefunga kuanzia goli 2 kuendea juu.
Nani ni Simba uhalisia hapa kati ya Simba Teranga dhidi ya Simba Atlas? Unajiona nafasi ipo kwa nani? Senegal ya Sadio Mane, Morocco ya Brahim Diaz.
Morocco bado ana nafasi hapo.
Kwa hiyo mwari atasalia nyumbani Morocco.
Morocco wana kila faida.
Hujashawishika na uwezo wa Senegal mapema dhidi ya
Senegal uwezo wanao wa kwenda kupata matokeo dhidi ya Morocco. Lakini kuna vitu vingi ambavyo Morocco vinamfavor kwenye mchezo wa finali bado.
Nilikuwa nikijiuliza jana wakati nafuatilia ule mchezo, ni kwa namna gani kocha wa Senegal ana moyo wa namna ile.
Pape Thiaw.
Ile timu ni ya kwamba Pape Matar Sarr hachezi. Ile timu ya kwamba Ismail Sarr hachezi.
Naiona kazi anayoifanya Pape Gueye. Hao wanaocheza unaona wanafanya
Kuna wakati nilijua labda ni majeraha, mpaka nikaenda kuangalia kikosi, lakini nawakuta wapo Lamine Camara mbele ya Ismail Sarr.
Mwalimu pia amebadilisha mifumo.
Lamine Camara mbele ya Pape Matar Sarr.
Lakini Lamine kama sikatokea sabu, katokea sabu Lamine Camara.
Ndio nakwambia hiyo sabu ya mapema ambayo aliingia Ismail Sarr baadaye dakika ya nafikiria 88.
Yeah, 80.
Lakini Lamine Camara ndio anacheza mbele ya Ismail Sarr.
Yeye ndo anaona hivyo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini na kingine ukiangalia Senegal kama imebadilisha hivi mifumo. Yaani hata Senegal ya group stage na Senegal hii iliyocheza jana ni tofauti.
Na heshimu uwezo wa Pape Gueye, lakini sio mbele ya Pape Matar Sarr.
Muangalia ule muunganiko wa Pape Gueye na Idrissa Gana Gueye. Angalia ule muunganiko wao. Yani sio kumtoa, yani angalia kwenye combination na yani muunganiko wao, partnership namna gani wanaweza kufanya vizuri. Wote wanaweza kusema ni central defense midfielder. Yani mmoja anatoka, mmoja anabaki. Mmoja akifanya kazi chafu, mwingine anachukua mpira, anafanya link up kuunganisha na timu. Kitu ambacho
anakuofa kwenye kushambulia na kwenye kujilinda.
Na ndio hivyo vyote jana vimeonekana.
Ubora si
kwa Pape Gueye na Idrissa Gana Gueye.
Ukizungumzia ile uwezo binafsi kwa Pape Gueye na Pape Matar Sarr, Pape Matar Sarr anakuofa vitu vingi.
Vipi ambavyo kwenye muunganiko.
Rejelea tena. Binafsi nilikuwa ni mshabiki wa Senegal. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio kama mawili hivi Pape Gueye ambayo yalitokea, kuna second ball ilikuja ni jambo la maamuzi tu alichokifanya anakijua mwenyewe.
Sasa Ulicho
Lakini naamini Pape Matar Sarr kwenye kushambulia angekufa. Pape Gueye nahisi ni mzuri kwenye kujilinda zaidi, Lakini kwenye kushambulia hapana.
Manti.
Pape Matar Sarr anakuofa
Kitu ambacho ilikuwa mchezo wa jana kipo kwa asilimia kubwa, Senegal ameingia uwanjani akiwa ana dominate game, lakini bado ana nidhamu kwa mpinzani wake.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hata wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia bado nidhamu ya kiulinzi inakuwa kubwa zaidi. Sijui umenifahamu vizuri. Mwangalie Krépin Diatta ambaye amecheza mechi ilikuwa na Benini, mechi ya wakati wapo kwenye group stage ambavyo wamecheza kule, muda mwingi alikuwa anafanya overlapping kwenye ile half space, anasogea juu na anapiga.
Jana hakufanya.
Jana umuoni hata mara moja akifanya hivyo vitu, kuepusha hizo counter attack na madhara ya wapinzani
Kuepusha hizo counter
Na walijaribu mara kadhaa Misri kupiga counter attack zilikuwa zikiisha kwenye
waliokuwa nayo.
Misri wanapata on target dakika 90.
Exactly.
Omar Marmoush yule.
Ndio anapata.
Kamwangalie Krépin Diatta Monaco anacheza nafasi gani, kamwangalie jana amecheza nafasi gani. Kule anacheza kama kiungo winga au winga, yani kwamba kiungo wa pembeni au mshambuliaji. Lakini jana ame drop down, unasema ni right wing back.
Ile moja kwa moja.
Moja kwa hayupo yeah, ni moja kwa moja. Yani muda wote yupo kwenye primary position, yupo chini kabisa.
Nilikuwa navutiwa sana na bato ya Malick Diouf na Mohamed Salah. Kila ambapo Malick Diouf anashinda mpira mbele ya Salah, anawahamasisha mashabiki, shangilieni.
Sako kwa bako.
Bana, Senegal wamestahili kwenda fainali.
Yeah, Senegal amedeserve.
Na wana hiyo quality ya kwenda katika fainali na kulichukua pia taji.
Linapokuja jibu kwa mkato, nani bingwa?
Bingwa Morocco.
Senegal.
Safi sana hii. Kwa nini Senegal sina?
Kwanza mwendelezo wao na wanacheza kibingwa. Yaani kuna baadhi ya mechi wanaweza wakacheza ukawa wewe usiwe impressive na wao wanavyocheza. Lakini matokeo yao namna ambavyo wataenda kuyatafuta kwenye dakika kadhaa ndio utaamini, utakuja kuamini yes, wanastahili kuwa mabingwa.
Tarik, kwa nini Morocco wenyeji?
Mimi naamini Morocco hawajafika hatua fainali kwa nguvu yao.
Bwana Tarik, tuondoke hapo na ni rasmi sasa hivi AFCON ya mwaka 2025 ambayo kwa sasa imeingia kwenye 2026 itakuwa ni fainali kati ya Senegal dhidi ya Morocco Jumapili Januari 18 majira ya saa 4 kamili za usiku. Manake kutakuwa na hitimisho la michuano hii, bila shaka kutatanguliwa na shamra shamra za hapa na pale. Kwa namna gani tunaweza tukaufuatilia mchezo huo mapema tu, lakini tuondoke kwenye taarifa hizo tukamalize na taarifa kuhusiana na EFL. Arsenal, dabi ya London dhidi ya Chelsea. Arsenal wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 kwa 2 dhidi ya Chelsea. Magoli ya Chelsea yamefungwa na Alejandro Garnacho, Arsenal kupitia Ben White, Victor Gyökeres pamoja na Martin Zubimendi. Moja ya magoli safi kweli kweli iliyofunga Martin Zubimendi. Tarik, kwa dakika moja, kwa sekunde 30 kabla ya kuja kumaliza na Simba hapa, vipi City na Arsenal wametangulia kuanza ugenini vizuri?
Nafikiri bado kuna mechi za marejeano. Matokeo ambayo Chelsea wameyapata katika mchezo wa nyumbani mzunguko wa kwanza yanawapa hiyo confidence ya kwenda kupambana katika mchezo wa marejeano.
Simba vipi? Shughuli imeisha ama tutegemee kuona
Waliotangulia miguu, kila aliyetanguliza mguu mmoja anamaliza wa pili.
anamaliza
Sidhani kama mguu mmoja ulioingia ndani unaweza ukakatwa.
Mmeshtushwa sana na kauli zenu waandishi wachambuzi.
Kaka.
Sawa, acha tusubiri.
Man City, Arsenal, angalia hata wanavyocheza wenyewe wanakushawishi, na ukiangalia na wao opponent wao wanaocheza nao.
Februari 4 na 3, 3 na 4 ndio ambao michezo hii itaenda kurejeana, kwa maana Arsenal atageuza kurudi nyumbani Emirates Stadium na Manchester City atarudi nyumbani Etihad Stadium kumaliza ni nani ambaye ataelekea dimba la Wembley na kumpata bingwa kwa msimu huu wa 2025 2026. Ndivyo tunavyokamilisha KAPU la michezo. Mimi ni Winga Machachari na Hatari Isaka Manti, nilikuwa na Mudhakir Simba pamoja na Tarik Sale, mwenyekiti wa mashabiki wa Arsenal the Gunners. Kesho nayo ni siku katika kuimaliza wiki ya majukumu, na endelea kufuatilia ZBC. Kwa heri.